Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Amaira Wangu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo Tristan alikuwa yuko nyumbani na akawa anamwambia kuhusu maandalizi ya sherehe ya yeye kumaliza chuo. Lakini akawa anamfikiria tu mtu wake Amaira huko alikomwacha. Mimi naomba mpange kila kitu, msinisumbue maana nachanganyikiwa. Alisema Tresson, na hakuwa sawa siku hiyo. Akili zake zilikuwa zinamfikiria Amaira na mimba tu. We Tresson, hujui kama hili jambo linakuhusu wewe? Au unatuona sisi hapa ni mataila ambao tunajiingiza kwenye vitu vyako? Alisema mama yake Biana. Jamani natosha. Kikao kimeahirishwa, tutaongea kesho akirudi rasmi nyumbani. Alisema mchungaji Steven, kisha kama inuka na kutoka kwa kiongea. Kabla ya yote tulianza na maombi, lakini mambo hayaendi tu yani. Alipanda ngazi na kwenda maktaba kujisomea Biblia. Tresson alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kutoka, lakini mama yake alimzuia. Usiku unarudi shule? Ndio mama. Hapana, lala hapa. Kesho utaamkia huko. Siwezi kufanya hivyo. Kuna kazi ya muhimu sana ambayo natakiwa kufanya sasa hivi. Usiku wote huu ukilala hapo utakufa. Kesho asubuhi kutakuwa na foleni, nitachelewa. Alafu najua kabisa kesho ndo mwisho, natakiwa kumaliza baadhi ya vitu. Hata muda huu saa 1 foleni inakuwa kubwa tu. Yaani mama Yusufu wewe sio muelewa kabisa, alisema Tresson akimaanisha mama yake. Mama usiku mwema, alisema Tresson na kuondoka. Alipanda gari na safari ikaanza kurudi hotelini. Amaira alikuwa amenuna hatari. Alipiga simu, hakuwa akipokea kwa sababu muda wote alikuwa na wazazi wake. Alifika akamkuta Amaira akiwa amenuna kupita kiasi. Akamsogelea na kutaka kumbusu. Amaira akamkwepa na kutaka kushuka kitandani. Tresson akamshika na kumrudisha tena kitandani. Akamlalia kwa juu. Umenimisi eh? Alioja na kumwangalia, nyuso zao zilikuwa karibu sana hadi pumzi wakawa wanapumuliana. Kilichokuwa msikilizaji tutapata kujua kwa uzuri sana katika sehemu ya 5. Imeandikwa na bibie wa kuitwa Merisa Bahati Bongo na simulizi director N kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji kama ifuatavyo. Tresson, yani kabla hajamaliza kuongea Tresson akawa amempa busu zito, kisha mambo mengine yakaendelea. Walimaliza shughuli zao akaoga na kurudi kitandani. Niambie sasa umeshindaje na hali yako? Tresson akaongea. Nipo sawa ila nahisi kichefuchefu muda wote. Pole sana mpenzi wangu, utakuwa sawa. Vipi hicho kiumbe hakijambo? Ni kisumbufu sana hiki, lakini hakijambo. Naomba unilindie mwanangu Ami. Nataka kuitwa baba. Alisema Tresson kwa hisia huku akiwa anashika tumbo la Amaira. Amaira alibaki kimya, hana cha kusema, akiwa amepigwa na butwaa. Tresson akabusu tumbo lake kisha akamtizama Amaira. Najua una mawazo mengi sana lakini nakuahidi utashinda yote. Tresson, nataka uniambie kwanza una mpango gani kuhusu hii mimba? Pili, una mpango gani kuhusu masomo yangu? Ndio maana nasema tuna maongezi na wewe. Amaira, nilichoamua kwa sasa hivi ni mimi kukutolea mahali kisha nikuoe bila harusi. Kama utabarikiwa kanisani ni sawa, alafu utaenda kuishi. Utaendelea na masomo yako baada ya kujifungua. Hivyo una akili kweli? Mimi niache kusoma kwa sababu ya mimba, Tresson? Kweli kabisa. Ndio maana nasema tuitoe hii mimba. Wewe, sitaki kabisa kukubadilikia muda huu hapa mimi. Ami, wewe si unajifanya mshikadini wewe? Mbona unakuwa unafikiria kufanya dhambi kubwa sana kama hiyo? Tresson, babangu ataniua ikiwa atagundua kama mimi nina mimba. Dini yako ndio kichomi kwetu sisi. Kwa hiyo na wewe huwezi kuolewa na mimi kisa dini. Siwezi kubadili dini kabisa. Kama unapenda kunioa, unatakiwa kubadili dini. Kama hutaki basi tutafanya kama tulikutana bahati mbaya. Tresson akamkazia macho Amaira kwa hasira, akatamani kumpiga lakini aliishia kutazama tu mkono wake. Cheza kwa uangalifu maana mkono wangu unaweza ukakufikia muda sio mrefu. Ami, siwezi kubadili dini yangu na wewe siwezi kabisa kukubadilisha dini yako. Kumbuka mimi na wewe hatuoani kwa ajili ya dini. Hapana, tunaoana kwa ajili ya mioyo yetu iliyokubaliana. Kama unanipenda na imani utakubali kubadili dini kwa ajili yangu. Kama unipendi, huwezi kubadili dini. Ami, hivi unadhani mimi nitashindwa kufanya hivyo? Sisi wanaume tuna uwezo wa kubadili hata ngozi kwa ajili ya mwanamke, hata kama hatumpendi. Kwa hiyo kubadili dini sio sababu mojawapo ya mimi kukupenda. Ushauri wangu wa mwisho ni huu hapa. Mimi nitabaki kwenye dini yangu na wewe utabaki kwenye dini yako. Ndoa tutafunga kiserikali. Babangu hawezi kukubali kabisa. Sisi hatuhesabu ndoa ya kiserikali. Ndoa ni ile ambayo imefungwa na shekh na sio kiserikali. Hiyo ni ya kidunia. Ami, hivi anayeolewa hapa ni babako? Maana sikuelewi kabisa yani. Muda wote baba yangu, baba yangu, kila saa baba yangu. Mimi babangu ni mchungaji kabisa, ana kanisa kubwa. Mwenyewe unajua hilo swala. Najua hawezi kukubali mimi kuoa wewe, lakini mbona sijamtaja? Kwa sababu anayeoa ni mimi na sio yeye. Naenda kuanza maisha yangu mimi kama mimi, hivyo natakiwa kuchagua vizuri. Kuchagua mtu ambaye nahisi tunapendana. Siwezi kuchaguliwa mimi. Naipenda sana dini yangu Tresson. Na hiyo ndoa ya kiserikali ni uzinifu. Hivyo sitaki kuzini mimi. Mwenyezi Mungu hatambui ndoa ya kiserikali.
Ami, nisikilize basi. Kwa nini mimi ndiye ambaye natumia nguvu sana kupigania ile penzi? Wewe unachukulia kawaida sana. Ila mimi naumia sana kupoteza. Sipo tayari kabisa kupoteza. Naomba ulale, alafu kesho utanipa majibu. Amaira alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. Mawazo yalikuwa mengi sana, hakuwa tayari kumpoteza Treson. Hakuwa tayari kuacha masomo yake na hakutaka hata kubadili dini yake. Alikosa usingizi, alikesha macho, lakini Treson alipitwa na usingizi akalala. Saa 10 usiku Treson akamwamsha Amaira na kumwomba tendo la ndoa. Amaira alikubali, walimaliza na kwenda kuoga. Baadaye akarudi kulala. Amaira alikuwa kama mke kwa siku zote hizo. Saa 2 asubuhi chai ikaletwa. Amaira hakutaka kunywa chai. Aliposikia harufu ya majani ya chai alianza kutapika hapo hapo. Akaenda kwenye sinki la choo akiwa tayari ameshamaliza kutapika. Treson alimwomba mhudumu arudishe chakula, mke wake anatapika. Ilikuwa ni chai, maharage na chapati. Toa chai, acha vingine, alisema Amaira na kunawa mikono yake, kisha akasema tena, naomba uniletee juisi ya baridi. Fanya hivyo mhudumu. Mhudumu kama amerudi muda sio mrefu alikuja na juisi mbili. Treson akamshika mkono wa Amaira na kumpeleka kitandani. Baby, mimi sitamani hata uondoke nyumbani kwenu. Unatakiwa na mimi muda wote. Mambo kama haya yanatakiwa kukusaidia, alisema Treson kwa upole. Yaani mpaka naogopa kwenda nyumbani mimi nitagundulika haraka sana eti. Ami, kubali tufunge ndoa ya kiserikali basi. Amaira alitaka kusema baba yake ndio shida, akaishia njiani. Hakutaka kumkwaza Treson tena. Ami, mimi siwezi kukuacha kabisa. Nakupenda na kikubwa zaidi una kiumbe changu tumboni. Treson, naomba unipe muda kwanza. Sitaki kurupuka, ila hata mimi nakupenda sana. Basi Treson hakutaka kuonekanika kama anamforce. Alienda kuchukua chakula na kuanza kumlisha. Amaira alifarajika sana. Alitamani ndoa tayari ameshaoana, waishi kama hivyo. Walitabasamu, matani yalikuwa mengi sana. Jioni akarudi chuoni, wakawa wamechukua vitu wakaondoka, waliongozana na Charini kama kawaida. Charini kama amemwacha kwao kisha wakawa wamerudi kwa Amaira. Treson akapaki gari mbali kidogo na geti la kwa Amaira. Alitoa mkanda wake wa gari akatoa na wa Amaira pia, kisha akasema, Ami, nipo tayari kulea mimba yangu. Nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Ila mimba yangu linda. Ukithubutu kutoa mimba yangu aise utakufa Amaira. Sitaki kabisa damu yangu itolewe. Unajua ikiwa utatoa mimba hii itakuwa ni mara ya pili nimekupoteza kiumbe. Vipi kama nina mayai mawili tu? Nimekuelewa, sitatoa mimba. Pia fikiria kuhusu la mimi kukuoa. Hata ndoa ya kiserikali tu kwetu inatosha. Sawa. Walibusiana alafu Amaira kama ametoka nje akatoa vitu vyake. Treson akamsaidia kubeba mpaka getini kwao, akamkumbatia na Amaira akaingia nyumbani kwao. Alifika nyumbani kwao babake hakuwepo wala mama yake. Mdogo wake ndiye ambaye alikuwa akipika chakula. Walisalimiana Amaira kama ameenda kulala mara moja. Treson kama amemtumia ujumbe kumuuliza kama ameingia ndani salama, lakini Amaira alikuwa ameshalala usingizi mzito. Treson akaamua kupiga simu. Amaira aliamshwa na mlio wa simu akapokea na kuweka sikioni. Kwa nini hujibu message zangu? Alijibu Treson kwa hasira sana. Treson, nimefika hapa nyumbani nimechoka. Nilichoamua ni kupumzika kwanza. Pole sana baby. Nimesikia sauti yako umetoka kuamka kweli. Ila vipi unaendeleaje? Na mwanangu vipi? Amaira alikuwa anachukia kuulizwa kuhusu mimba, lakini sasa atafanya nini? Tupo sawa wote. Naomba niache kwanza nipumzike. Treson alikuwa amechukia sana. Hakutaka kujibu, aliamua kukata simu. Amaira bila kufikiria akapuuza na kulala zake. Basi bwana Fatuma mdogo wake alimaliza kupika akatenga chakula. Baba na mama walikuwa tayari wapo mezani wanasubiria, wote walikaa mezani na kuanza kula. Dada yako hajarudi? Alihoji Bi Sauda. Amerudi, nilikuwa nimeshasahau. Nimejikuta nikiwa nimezoea kukaa tu, tunakaa watatu, alisema Fatuma kwa utani. Kamuite mwenzio. Basi Fatuma kaondoka na kwenda kumuita dada yake, bado alikuwa amelala. Alimwamsha. Mimi sasa nimechoka, nataka kupumzika, alisema Maila. Sawa. Fatuma kama amepeleka ujumbe kwa mama na baba yake. Sheikh Abdullah alikuwa amechukia sana, maana kaja hawajakutana hata wala hata kusalimiana, anataka kulala. Alimwagiza tena Fatuma akamwambia kabla hawajafuta meza atoke chumbani aje kusalimia. Amaira alikuwa ameamka na kwenda sebuleni. Hamna kitu ninachochukia kama ukiitwa alafu unaleta visingizio, alisema Sheikh Abdullah. Nisamee baba, nilikuwa nimepumzika kidogo. Shikamoo, aliongea Amaira. Marhaba, alijibu Sheikh Abdullah. Shikamoo mama. Marhaba, unaumwa? Alihoji Bi Sauda akiuliza kikawaida sana, lakini Amaira alijishtukia akasema mama yake ameshaanza kuhisi kitu. Hapana, nimechoka, tuna safari ya daladala. Sawa, kapumzike. Ukihisi njaa usiku chakula kipo jikoni, utaenda kupakua utakula. Sawa mama, naomba nipumzike kwanza. Basi Amaira alikuwa amerudi kulala, walimaliza kula na kila mmoja akaenda kupumzika. Upande wa Treson, yeye na familia yake walikuwa wamepata chakula kwa pamoja. Yusuf alianza kuongea. Mimi mwakani nitaoa baba, alisema Yusuf. Mwakani? Nikadhani kesho. Ni muda sasa wewe kuona mwanamke wako, alisema mchungaji Steven. Baba, mwezi ujao naoa, alisema Treson akiwa makini, lakini baba yake alimchukulia poa. Sawa, akajibu kwa upole. Una mwanamke tayari? Alihojibiana. Ndio mama. Yawe na hekima na busara kama Anita. Yaani Anita yule binti nampenda sana kwa kweli.
Na yeye anafaa. Anita hawezi kufikia hata robo. Yule ana nidhamu, heshima, yani yule upo sawa kabisa yani. Lakini Biana alikuwa anatamani sana kumfahamu mke wa Treson. Yusufu yeye alikuwa amepanga kumleta mwanamke wake nyumbani kwao amtambulishe. Walimaliza kula chakula, Treson akaenda zake kulala. Baada ya muda babake akamfuata chumbani. Treson, hamna kutulia kijana wangu. Kesho tunaenda ofisini kukutambulisha rasmi kama bosi pale ofisini. Mambo ni mengi sana kwa sasa hivi natakiwa kusomea ubishop. Hivyo siwezi kabisa kuendesha kampuni yangu kwa ufasaha. Kwa sasa hivi nataka kumtumikia Mungu wangu nikiwa nimetulia kabisa, alisema mchungaji Steven. Baba, nimekuelewa na mimi nipo tayari, wala usijali. Alafu usiwe na wasiwasi. Kama kuna kitu hakiendi sawa unaniuliza tu. Kuanzia leo kampuni ipo mikononi mwako, alisema mchungaji Steven kwa upole. Sawa baba, nimekuelewa na sitakuangusha. Haya kijana wangu, pamoja na mimi tutashinda wote. Hivyo nikutakia usiku mwema, damu ya Yesu ikufunike, alisema mchungaji Steven. Amina baba, na kwako pia. Asante mwanangu. Mchungaji Steven alikuwa ameenda kupumzika, alimkuta mke wake akiwa anapanga nguo. Mama Yusufu, nahisi huu ni muda sahihi wa Treson kuanza kusimamia kampuni yetu. Unajua natakiwa kusomea ubishop sasa hivi askofu, hivyo mambo ni mengi sana, sitaki kuchanganya mambo kabisa yani. Sawa mume wangu, wala mimi sina shida kabisa. Natamani wanangu wote wangesomea kozi moja. Kampuni yetu kwa sasa hivi ingekuwa mbali sana. Ndio, ila Treson yuko vizuri sana. Hivyo namwamini sana. Atafanya vizuri wala usio na wasiwasi. Ndio, na mimi atafanya vizuri. Haya bwana. Asubuhi mapema sana Treson alikuwa ameamka na akaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Wakati akiwa anajiandaa, Yusufu kaka yake alikuja na kukaa kitandani. Umeamkaje mdogo wangu? Yusufu alimsalimia. Salama bro. Kwema lakini? Kwema. Unajua nini Treson? Siku ile mlikuja hospitali na yule binti sijui nani, ukasema ni mpenzi wako. Unajua sikuelewa kabisa. Nilibaki na sintofahamu. Kaka, kwa sasa hivi sipo sawa. Nikikaa sawa tutaliongelea hilo jambo tukiwa tuko mimi na wewe tu. Baba kaniambia eti leo unaenda kukabidhiwa kampuni. Ndio, ila kwa sasa hivi akili yangu haipo sawa kakaangu. Yaani mambo mengi sana kichwani. Kila nikifikiria kuhusu hilo jambo nachanganyikiwa kabisa yani. Ndio kwa sasa hivi hutakiwi kuwa na msonga, ni stress wowote ule. Kumbuka kampuni umepewa, ukicheza nayo tu itakula kwako. Pigania kampuni yetu kwa sasa. Sawa kaka, nimekuelewa. Basi ukiwa sawa nishtue wala usijali. Mimi kuna binti nataka kumuona anaitwa Neema. Huyo binti ana shida moja ambayo kwangu nachukulia kama changamoto. Changamoto gani tena? Naenda kuanza kazini. Tutakuja kuongea baadaye. Sawa bro, baadaye basi. Alisema Treson na kutoka nje, maana ilikuwa tayari ameshamaliza kujiandaa. Treson alitoka na kumkuta babake akiwa anamsubiria sebleni. Wakaenda kupata kifungua kinywa. Yusufu pia akawa ameshuka ngazi na kuja kupata kifungua kinywa. Biana alikuwa bado amelala. Walimaliza kupata kifungua kinywa, Yusufu alikuwa na zamu ya usiku, hivyo akarudi zake kulala. Treson na babake walikuwa wameongozana kwenda kuiona kampuni. Treson alikuwa dereva, babake alianza kumuelekeza kuhusu kazi na baadhi ya mikataba ambayo kampuni inayo. Walifika wakakuta wafanyakazi wote wamekaa kwenye chumba cha mkutano wakimsubiria bosi, maana kila Jumatatu walikuwa wanakusanyika na kila mtu alikuwa anatoa ripoti za wiki. Hivyo walikuwa tayari wamekusanyika. Mchungaji Steven na Treson walikuwa wameingia kwenye chumba cha mkutano, wakawa wameanza kikao. Mchungaji Steven akamtambulisha Treson kama bosi. Basi baada ya utambulisho mambo mengine akaendelea. Treson akiwa ndani ya ofisi yake alikuwa amechukua simu yake na kujaribu kuangalia kama anaweza kukutana na ujumbe wa Maira, lakini hakufanikiwa kuona. Alichukia sana, lakini alijipa matumaini labda atatafutwa. Amara aliamka akiwa amechoka sana. Alitamani kuendelea kulala, hali yake ingemuumbua muda sio mrefu. Alianza kufikiria atafanya nini. Kama akisema nyumbani anataka kuolewa. Aliamka na kuanza kufanya kazi za nyumbani. Mida ya saa 7 alimpigia simu Treson. Treson alikuwa na hasira kubwa sana. Uko wapi? Alihoji Amaira bila hata salamu. Nipo ofisini. Umeanza kazi tayari? Ndio, yani baba alikuwa ananisubiri tu kwa hamu sana. Nipo ofisini, nimekabidhiwa kampuni na naendesha mimi. Oh, sawa. Nataka kukuona sasa hivi. Nafanyaje? Subiri nikutumie eneo, then location, kisha urequest hapo kwenye simu yako. We, sitaki kukufuata mimi. We nifuate. Ami, nipo ofisini na ndio siku ya kwanza mimi kuanza kazi. Unadhani watu wanachukuliaje? Kuna baadhi ya vitu natakiwa kuviweka sawa. Sawa. Amira alikata simu kwa hasira. Muda wa chakula, familia ya Sheikh Abdullah ilikusanyika kupata chakula kwa pamoja, wali, nyama na maharage. Amira alitamani kukaa kula, lakini hilo lilikuwa ni jambo lisilowezekana. Babake angetaka kujua sababu ya yeye kukataa kula. Alikuwa hataki kula nyama, bora hata vingine la sio nyama. Harufu tu ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwake. Alifika mezani akijitahidi kula, ila baada ya muda mfupi alishindwa kuendelea. Wakaendelea kula huku Amaila akijifanya kwamba anakula, kumbe ali. Amaila, mbona kama uli chakula? Alihoji Sheikh Abdullah. Nakula baba. Basi wakaendelea kula, alijitahidi kula, mwisho akashindwa kuendelea, akaacha wazazi wake na mdogo wake walimaliza. Mdogo wake kama ametoa vyombo, naye Amaila akawa ameenda kulala.
Alikuta simu yake imepigwa mara nyingi na Treson, lakini hakutaka kumrudishia, aliamua kulala zake. Jioni ya saa 12 Treson akawa amemtumia ujumbe akamwambia, njoo nje nimekuja kuona. Amaira alikuwa amesoma ujumbe kisha akajibu stoki. Muda sio mrefu getini walisikia hodi. Fatuma akataka kwenda kufungua lakini Amaira alimkataza akasema acha niende mimi. Alitoka na kwenda kuangalia akijua kwamba atakuwa ni Treson. Alifungua geti dogo na Treson akawa amejidhihirisha ndani. Wewe umekuja hapa kwetu kufanya nini? Alihoji Amaira kwa wasiwasi. Ami, hivi unanichukuliaje mimi wewe? Nimetoka kazini sijala, sijafanya chochote kile kwa ajili yako, lakini wewe umeamua tu kunichukulia poa. Hivi unataka nionyeshe nini ili uamini kwamba nakujali na kukupenda pia? Umekataa kupokea simu zangu sijui kwa nini. Treson, mimi sijielewi kabisa yani. Kuna muda na kumisi, kuna muda sitaki kabisa kusikia hata kidogo. Yaani hata kwenye simu sitaki kusikia. Yaani kuna muda natamani kuwa karibu yako, yani hata sijielewi. Ndio, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mtoto wangu anitaki? Hapana, sio kweli. Jitahidi basi kuongea na mwanangu, mwambie nampenda sana, asinifanyie hivyo. Alisema Treson kwa upole. Ami mwenyewe sipenda ninavyokufanyia. Ami, unajua nipo mbali eti. Ukiwa unanifanyia hivyo unanitesa sana. Maana nitashindwa kufanya kazi ipasavyo. Hivyo naomba basi nionee huruma eti. Mamto. Kwanza unaendeleaje wewe na mtoto? Treson, sio salama. Yaani naomba kwanza tuingie kwenye gari tuongee. Walienda kupanda kwenye gari na Treson akawa ametoa gari na kupeleka mbali kidogo na nyumbani. Treson nashindwa kula chakula cha nyumbani. Na si kwamba eti siwezi kupika chakula ninachokitaka, hapana. Shida ni kwamba nikitaka kupika chakula ninachokipenda nitaulizwa na mama ni kwa nini napika hicho chakula. Yaani Treson kwa sasa hivi sina amani. Yaani naishi hapa nyumbani ila moyo wangu upo juu juu sana. Nimevurugika. Natamani hata nirudi zangu chuoni yani. Ama ni muda wa sisi kufanya maamuzi. Maana muda unazidi kwenda. Niruhusu nilete posa. Alisema Treson. Najiuliza maswali. Je, itapokelewa? Kumbuka kama babangu ni shekhe, hawezi kukubali kabisa mimi niolewe na wewe. Ndio nakupenda sana tu, ila kumbuka kwamba mimi ni Muislamu. Hapo ndipo nazidi kuchoka Maila. Yaani moyo sijui na nini. Natamani nisingekupenda eti. Ami, hili naliongea sio kwa ubaya. Moyo wangu kwa sasa hivi upo kwako tu, siwezi hata kukuacha. Hata ukinikataa hapa nitakuoa tu. Sijui nifanye nini yani. Ila kukuoa ni lazima. Yaani siwezi kuruhusu nikuone unaolewa na mwanaume mwingine. Sasa mimi najua nitakosea sana, wenzangu watanichukia sana. Ila kwa sasa hivi nipo tayari kufunga ndoa ya kiserikali, ila siwezi kubadili dini yangu. Kingine subiri niangalie mazingira yatakuwaje, nitakwambia ulete posa. Treson akamkumbatia mpenzi wake kwa furaha sana. Zilikuwa ni habari njema sana kwake. Masikio yake yalikuwa wazi kusubiri majibu kama hayo kutoka kwa Amaira. Sitaki utoe mimba yangu Ami, tuzae mtoto wetu Alisema Treson kwa upole, usijali baby. Alijibu Amaira baada ya kujibu simu yake iliita, mpigaji alikuwa ni mama yake, alipokea na kuweka sikioni. Kwa wapi? Nipo hapa nje na mwanafunzi mwenzangu alikuja kuniona. Babako atakunyoosha. Naona umemisi kupigwa wewe. Alisema Bi Sauda na kukata simu. Amaira alimwaga Treson na kuomba arudi nyumbani asipigwe. Treson kama amempa mfuko mdogo hivyo ambao ulikuwa na maembe mabichi. Amaira akamkumbatia kwa nguvu sana Treson. Ulijije kama nina hamu na maembe mabichi? Alioja Amaira. Hata sijui, moyo wangu umenituma tu huko. Asante baby, nakupenda sana. Nakupenda sana. Pia nimekumisi sana Amaira. Lini mama? Wewe unafikiria ujinga tu. Mna kitu kingine zaidi ya hicho? Nimwambie nani sasa kama sio wewe? Kweli nimekumisi. Naomba kidogo. Amaira akacheka kwanza. Wewe ni mjinga kiasi hicho? Hapa kwenye gari kweli? Sehemu yote kwangu ni salama kasoro tu barabarani. Halafu nikikuoa hadi bafuni tutakuwa tunafanya. Niache zangu wewe. Tutapanga siku nyingine. Sawa mama, nakupenda sana. Amaira akatoka na kwenda nyumbani. Ingia ndani, mamake alikuwa sebuleni akamsubiri. Sheikh Abdullah hakuwepo. Yaani sijui mtoto unataka nini? Umepikiwa asubuhi, mchana na usiku, unataka upikiwe tena? Alisema Bi Sauda kwa hasira sana. Amaira hakutaka kujibu zaidi, kwenda jikoni na kuanza kupika chakula. Alianza kupika huku akiwa amevaa nikabu, hakutaka kabisa kusikia harufu yoyote ile. Lakini ilikuwa isaidii kitu. Alikuwa anapika pilau nyama. Wakati anaendelea kupika, alienda mara moja mlango wa nyuma akatapika. Alitapika sana mpaka kichwa kikaanza kumuuma. Hali hiyo ilikuwa imemfanya akose amani kabisa. Chumba chao kilikuwa karibu na mlango wa nyuma. Hivyo Fatuma alikuwa amesikia vizuri alivyokuwa anatapika. Alitoka nje akamkuta akiwa anatapika, moyo wake ulianza kwenda mbio. Bila shaka alijua dada yake ana mimba. Akamletea maji ya kujisafisha na bila kupoteza muda alienda kuchukua mchanga akafukia matapishi. Dada anaumwa? Akauliza swali mdogo wake lilomfanya Amaira atoke na machozi. Fatuma, usiongee chochote kile kwa mama. Naumwa ila nitakaa sawa. Fatuma alipuuzia tu mawazo yake, aliamua kurudi chumbani kwake, hakutaka hata kuendelea kufikiria kuhusu dada yake kuwa na mimba. Amaira akamaliza kupika, akatenga chakula na kurudi chumbani kulala. Mamake alikuwa ameanza kuwa na wasiwasi sana. Kwa nini binti yake akawa mvivu kiasi hicho? Sheikh Abdullah alimuuliza binti yake Amaira, Fatuma kajibu kuwa kichwa kinamsumbua. Bi Sauda alipatwa na wasiwasi mkubwa sana. Aliona ni muda sasa wa kumchunguza binti yake. Mama Maila alipenda sana pilau, iweje akatae kula akidai eti anaumwa kichwa. Amaira alimpigia simu Treson akamwambia kuhusu hali yake. Treson, naogopa nisije kuumbuka mimi, alisema Amaira baada ya kumhadithia. Pole sana mke wangu, naomba uongee nao kuhusu mimi. Tujisemee wenyewe tu, maana tukigundulika itakuwa ni shida kubwa sana. Treson akashauri. Ndio, natakiwa kuambia. Najua ni ngumu sana kunielewa ukizingatia ndo kwanza nimebakiza mwaka mmoja nimalize chuo. Na uona ugumu ile inabidi tumfanyie tu hivyo. Amaira, kuhusu chuo mimi nitakulipia ada mke wangu. Utafikia lengo lako. Naumia Treson ila sina jinsi. Aliongea Amaira na kuanza kulia. Kila kikumbuka kwamba amemsaliti baba na mama yake alikuwa anaumia sana. Kubadili dini ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza tena moyo. Treson alikuwa amemtia moyo na kumwambia kwamba nyamaze, mambo yatakuwa sawa. Baada ya kumaliza kuongea alimpigia simu Charini akawa analia. Wewe ni shida tena? Alihoji Charini kwa wasiwasi mkubwa. Charo, mimi naona kabisa nitaumbuka hapa. Huwezi kuamini kwa sasa hivi natapika mwaya. Natapika hovyo. Sitaki hata kusikia harufu ya nyama au wali. Nimepika pilau nimeshindwa kula. Kipenzi, unajua kabisa mimi na pilau tulivyo marafiki. Sijala. Nahisi mama kaanza kunishuku na hapo ndipo napoogopa sana mpenzi. Kwanza pole sana mwaya. Unaona mpango gani sasa? Nina mpango wa kuolewa na Treson. Na kwa baba ataniua. Charini mwenyewe unajua babangu ni shehe kabisa huyu. Yaani eti naenda kama mchungaji mie. Amaila, fuata moyo wako kipenzi changu. Acha kutangatanga. Moyo wako ndio serikali yako. Umeamua nini? Nimeamua kuolewa na Treson, ndoa ya kiserikali. Hapo sawa. Na mimba usitoe kabisa. Baki nayo. Sawa, nimekuelewa. Ila nimepata wazo. Ni vyema ikiwa kama nitaenda kuishi kwa kaka Muhammad kwa muda. Hapa nyumbani naogopa sana jamani. Yaani naogopa ile mbaya rafiki yangu. Hilo wazo zuri sana. Fanya hivyo. Ni sawa tu. Usio na wasiwasi. Unatakiwa kumwambia Mungu wako akutangulie kwa kila maamuzi yako. Mwambie Mungu, wewe una sababu ya kunikutanisha na Treson. Hivyo kama hii ni ndoa kweli ya amani na salama, naomba tuoane. Kuhusu shule utamaliza tu. Hamna shida. Kumbuka mimba bado changa. Unaweza kuendelea kusoma mpaka pale utakapojifungua. Asante sana Charlene kwa kuwa na mimi bega kwa bega. Waliongea mengi na kushauriana mengi sana. Baada ya maongezi ya Maila akampigia simu Treson. Treson alikuwa busy na kazi. Kiupande wake mambo yalikuwa hayajakaa sawa ofisini. Hivyo ilikuwa ni mwendo wa kazi tu hadi nyumbani alikuwa busy na kompyuta yake. Simu ilikuwa kimya, yani silent. Hivyo hakusikia kitu, akaendelea kufanya kazi. Kitendo cha kuto kupokelewa simu kilimuumiza sana Maila. Alimpigia simu Michael na kumwomba amtafute ndugu yake. Michael pia alikuwa amempigia simu Treson lakini haikupokelewa. Na hisi atakuwa yupo mbali na simu, kama sio muda wa ibada basi atakuwa yuko busy na babake. Unajua mambo ofisini hajakaa sawa. Michael alikuwa ameongea, Maila alikuwa ameguna na kujibu haya. Usiku mwema. Shemeji, mbona naomba usinune basi. Eti mke wetu. Michael alijitahidi sana kumweka sawa shemeji yake. Usijali shemeji, nimekuelewa. Michael alikuwa amekata simu na kumpigia mpenzi wake Charini. Charini akapokea simu. Yaani baby, sasa hivi namuogopa sana rafiki yako, alisema Michael. Kwa nini? Anagubu siku hizi. Treson alimfuata leo nyumbani kwao. Alimpigia simu mchana akamwambia kwamba anataka kumuona. Treson akajibu kwamba yuko ofisini hawezi kutoka, kanuna. Jioni Treson akajizima data akamfuata hadi geti na akagonga hodi. He, Amaila hajaniambia maana anajua nitamsema kabisa yani. Kwa nini sasa fanya hivyo au ndo mimba? Inaonekana mimba yake haimtaki Treson. Ui, makubwa haya, kazi anayo. Yani sasa hivi nimetoka kuongea naye hapa akasema Treson apokee simu yake. Sijui atakapopokea atakutana na nini maskini ya Mungu. Ukizingatia nampenda sana mbaya zaidi, amekabidhiwa kampuni iendeshe. Mungu atawasaidia wala usijali. Mimi nafikiria kuhusu ndoa yao. Mungu awasaidie tu mambo yaende sawa. Ila yule Sheikh Abdullah ni kiboko. Kwanza naogopa sana. Yaani kila mtu anamuogopa ile baba anashika dini sana ise. Naogopa sana, Mungu awasaidie tu. Ubaya ni kwamba moyo hauchagui wala kubagua. Unaweza kumpenda mtu ambaye sio hadhi yako, ila ukampenda kupita maelezo. Jana ndivyo ilivyo. Waliongea mengi sana usiku huo. Mwisho wa siku alipumzika. Treson akamaliza kufanya kazi akaenda ibada. Ulipomaliza kufanya ibada alikuwa amechoka sana. Akalala bila kushika simu yake. Asubuhi na mapema Treson akaamka akaoga na kufanya kazi kidogo kwenye kompyuta ni PC. Alishika simu na kukutana na simu zilizokuwa zimemkosa missed calls kutoka kwa mpenzi wake. Alitamani kulia. Alijua mpenzi wake atakuwa kanuna ile mbaya. Bila kuchelewa akampigia simu, alipokea simu za asubuhi. Amaira alianza kutoa salamu. Treson akatabasamu maana alikuwa ametegemea kusemwa, ila mambo yalikuwa tofauti. Salama mke wangu, jambo. Sijambo. Huyo kiumbe jambo.
Hajambo. Nisamehe mke wangu, jana nilikuwa na mambo mengi sana. Najua na mambo mengi, lakini unatakiwa kujali kuhusu mimi. Mimi na kiumbe chako, ujue na wewe upo mbali. Hatupo chuo hapa. Muda wote naweza kukuhitaji wewe. Unatakiwa kuwa karibu na simu yako. Mfano nikifukuzwa hapa nyumbani usiku naambiwa kwamba niende kwa bwanangu. Nitaenda wapi hata kuni sipafahamu? Ami, nisamehe. Nimekosea ndio. Ila naomba radhi. Niambie shida yako mamangu. Tesona kama ameamua kujishusha hakutaka hata kuendelea kugombana naye. Na mpango wa kuhamia kwa kaka leo au kesho. Hapana, sitaki utoke hapo nyumbani. Naogopa nisije kugundulika kama nina mimba mapema hivi. Natamani wajue hata leo ili nikuoe. Mimi nahama, naenda kwa kaka. Yaani sasa hivi naona kama vile mama ameanza kunichunguza. Nitaumbuka bado mapema sana. Mimi sitaki, ila kama unahisi ni salama zaidi basi nenda. Sawa, asante. Nikiamini nitakwambia. Sawa, nakupenda. Nakupenda pia. Amelikata simu na kumpigia kaka yake Muhammad, akapokea simu. Amaila alianza kuongea naye. Kaka, nataka kuja likizo huko nyumbani kwako. Naomba uongee na baba mwambie unataka nije kuishi likizo huko nyumbani kwako. Mbona ghafla? Kuna kitu nakimbia nyumbani? Hapana kaka, mimi nataka tu nije kuishi na wifi yangu kwa muda mfupi. Sawa, nitafanya hivyo kipenzi changu. Unajua kabisa mimi ndo wewe. Asante kaka. Amaila tabasamu na kukaa zake kimya. Upande wa Teso na kama amemfuata kaka yake ambaye alikuwa amelala fufufu baada ya kutoka kazini saa 11 asubuhi. Teso akaona hawezi kukaa kimya. Lazima amshirikishe kaka yake. Alimwamsha na kumwomba aongee kidogo. Yusuf alikuwa na usingizi sana, akamwambia hawezi kuongea ila atamfuata ofisini kwake wataongea. Teso na kupinga, alikubali akaenda kazini. Akiwa njiani Richard akampigia simu akamwambia kwamba anakuja ofisini amsubirie. Teso alifurahi sana maana alimkosa sana mshikaji wake. Alifika ofisini na kwenda moja kwa moja ofisini kwake, alianza kufanya kazi. Huku akiwa na chat na Amaila wake, siku hiyo kidogo alifurahi sana. Amaila alikuwa na chat naye vizuri sana. Richard alifika ofisini kwa rafiki yake. Wenzetu mmemaliza chuo na kazi mmepata hapo hapo, alisema Richard huku akiwa anampa tano mshikaji wake. Ah, wewe tena. Nikwambie Teso, ni kusoma sio kazi ndugu yangu. Kazi ni kupata kazi. Hiyo ni kweli ndugu yangu. Yaani kwa sasa hivi ajira zinasumbua sana. Ila tusubiri matokeo na vyeti vyetu. Kazi utapata tu. Muamini Mungu tu. Hata hapa naweza kukuajiri tu ndugu yangu, alisema Treson, na Richard akatabasamu. Natamani kufanya kazi na wewe ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Sasa kuanzia darasa la 7 mpaka chuo jamani. Ndio sisi ni marafiki tena, sisi ni ndugu kabisa yani. Hivi unamkumbuka Shemsa, yule mpenzi wako wa kidato cha pili? Alisema Richard, kisha Treson akawa amecheka. Wewe acha kunikumbusha huo ujinga. Hamna siku njema kama siku ile mwalimu wa zamu alivyompiga fimbo makalione kama mtoto mdogo. Halafu mbele za watu. Alikuwa na kiburi sana Shemsa. Yaani ana kiburi sana, sijui kwa sasa hivi yuko wapi maskini ya Mungu. Atawahi kwa hapa da, yule lazima aliolewa yule. Maana alikuwa anapenda sana mambo ya mahusiano yule. Ah, yule binti hakuwa anatulia yani. Hafu leo kumpiga mara tatu sijui. Alikuwa analipia guest tunaenda kukutana huko. Stories zikaendelea za hapa na pale, kwa nakumbuka mbali sana. Upande wa Maira alienda kunywa chai pamoja na familia yake. Sheha hakuwepo siku hiyo. Alikuwa ameenda kufungisha ndoa sehemu. Wakati wanakula, Maira hakula pilau. Alikunywa chai tu. Hicho ndio kitu mamake alikuwa amekiona, ikabidi amuulize. Amaira, upo sawa wewe? Alihoji kwa upole. Amaira akajibu ndio, kwa wasiwasi mkubwa sana. Mbona uli pilau? Chakula chako pendwa? Ah mama, sipendi kula wali siku hizi. Yaani pale chuoni tulikuwa tunakula sana ugali hivyo. Nimejikuta napenda sana ugali. Ami, wewe upo sawa? Bi Sauda alikuwa amezidi kumtia wasiwasi Amaira bila hata kufahamu. Mama, nipo sawa, kwani kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu haupo sawa. Kama kuna kitu unanificha hivi, wewe endelea tu. Bi Sauda alikuwa ameongea kwa hasira na kuondoka. Maila akachanganyikiwa kabisa. Bi Sauda alivyotoka tu, Maila akainuka na kumwacha mdogo wake akiwa anakula, akaenda chumbani akachukua kioo na kuanza kuangalia tumbo lake. Alianza kuhisi labda limeanza kuwa kubwa, ila wapi, tumbo lilikuwa bado sana, ndo kwanza miezi miwili. Akampigia simu kaka akamuuliza kama ameshaongea na baba, akasema ndio na baba amekubali. Amaila akafurahi sana. Bi Sauda alikuwa chumbani kwake na kuanza kufikiria kuhusu binti yake Amaira. Hakuwa mwepesi sana kugundua watu wenye mimba, ila ni mtu mzima, alikuwa ameanza kushuku kabisa. Alitamani isiwe kweli, maana yeye ndiye ambaye ataaibika. Amaira akampigia simu Treson na kumwambia kuhusu mama yake. Treson akampa moyo tu. Baadaye akamwambia kwamba babake akakubali kuenda kwa kakake, ila baba hajasema hadi atoke huko alipoenda ndipo atakuja kumwambia. Treson akafurahi maana kwa kake Muhammad ilikuwa ni karibu kidogo na nyumbani kwake. Jioni Sheikh Abdullah alikuwa amerudi nyumbani akaleta nyama ya mbuzi kwenye mfuko mdogo wa kutosha. Amaira alikuwa amechukia sana, lakini sasa hakuweza kusema kwamba hataki kula nyama. Alipokea mfuko na kumwamkia baba yake, kisha akawa ameenda kuweka mfuko jikoni. Muda huo Fatima alikuwa ameanza kupika chakula cha usiku. Sheikh Abdullah alikuwa ameenda chumbani akaoga. Alimkuta mke wake yupo anaweka mambo sawa chumbani kwake. Mume wangu karibu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mshindaje hapa? Salama tu za huko tokapo.
Asalamu mke wangu, nataka nioge kwanza alafu nipumzike sebuleni. Sawa mume wangu. Ila Muhammad akasema anamtaka Amaira. Unajua tena Muhammad anampenda sana Amaira. Hivyo kesho jioni Amaira anaenda kwa kakake. Alitaka amalize likizo huko ila nimesema hapana. Atakaa wiki mbili tukishatarudi hapa. Kwa nini mume wangu? Kwa sababu napenda watoto wangu waishi kwa amani na upendo. Sawa. Bi Saudi alitaka kusema kwamba anamshuku binti yake kuwa na mimba, lakini alikaa kimya maana aibu ni yake. Asubuhi mapema siku nyingine tena Amaira alikuwa ameruhusiwa aende kwa kaka yake. Alifurahi sana tena sana. Alichukua nguo kidogo akamwaga mdogo wake kisha akawa ameenda kupanda gari na kwenda Kigamboni kwa kaka yake. Alikuwa na furaha mno. Alifika nyumbani kwa kaka yake alimkuta wifi yake Fatna. Karibu wifi, karibu sana. Alisema Fatna kwa upole. Asante wifi. Basi Fatna alikuwa amechukua nguo na kwenda kupeleka kwenye chumba cha wageni. Fatna alikuwa ameandaa chumba vizuri baada ya kuambiwa kwamba wifi yake anakuja. Basi wakawa wameenda kununua mboga na kuanza kupika zao chakula. Amaira muda wote alikuwa anatoka anaenda kutema mate. Alimwambia wifi yake kwamba yeye hataki kula hiyo chakula, anataka kula mboga mboga na ugali. Wifi yake alikubali bila shida, akaenda kumnunulia msusa pamoja na mchicha. Fatna alitaka kupika kwa kuweka mafuta, lakini Amaira akamsimamisha na kuomba apike mwenyewe. Amaira akapika bila mafuta, chukuchuku. Fatna alikuwa anamtizama tu kwa mshangao. Una mimba wifi? Alisema Fatna baada ya kumwangalia kwa umakini sana. Hapana. Kwa nini umefikia huko? Wewe una mimba mwenzangu. Machozi yalianza kumlenga. Alijibu kwa upole, ndio nina mimba. Janani. Halafu mbona umeshika mimba wakati mbaya sana? Kumbuka kwamba ndo mwaka wa mwisho kipenzi. Acha tu ndugu yangu. Naumia sana huwezi kujua. Nimekuja kuishi huku naogopa nisiumbuke kwa mama. Alisema Amaira kwa upole. Du, pole sana. Wifi, naomba usimwambie kaka. Anaweza kuniua. Asiwezi kufanya hivyo. Basi walikula kila mtu na chakula chake, wakaendelea na stori zingine. Fatna alikuwa ni mtu poa sana. Amaira alitamani kuendelea kuishi pale milele. Upande wa Treson akiwa kazini alimpigia simu Amaira. Ilikuwa ni ngumu sana kwa kupokea simu. Alizima simu yake. Treson akaendelea kupiga simu mpaka kachoka. Huyu binti anafanya nini? Alisema Treson akapiga simu tena, ikawa haipatikani. Jioni ndipo Amaira alifungua simu yake na kumpigia Treson. Treson alikuwa na hasira sana. Ami, unataka nife kwa pressure? Alisema Treson kwa upole, lakini sauti yake ilikuwa imejaa uchungu sana. Kwa nini? Usichukulie kawaida, Amaira. Naumia unavyonifanyia hivi. Unashindwa kupokea simu yangu, upo kimya tu, nazima simu ili isipatikane. Ulichonifanyia sio sawa. Simu yangu siku hizi inasumbua sana. Kuna muda nazima tu bila sababu. Nilizima muda huo ndio nimeweka sasa hivi. Pole sana. Nitajua nini cha kufanya kuhusu hiyo simu. Ila nimekumisi sana mke wangu. Lini tutatoka wote? Treson, sipendi kukuona hata sijui kwa nini. Treson kama amechukia kusikia hivyo. Alielewa ndio mtoto wake hamtaki. Hivyo hakuwa na namna ya kufanya. Aliguna kisha akamwambia usiku mwema. Anaenda nyumbani kwanza. Amaira alijisikia vibaya pia. Tesoni alienda nyumbani kwao, alifika akaoga, akabadili nguo, akarudi sebuleni akamkuta mama yake anaangalia TV zake. Za kazini mwanangu. Alimsalimia bibi Ana. Salamu mama. Sasa hivi nimeanza kuzoea kazi. Usijali, mbona utaweza tu, mdogo mdogo. Alijibu Bi Ana. Ndio, naamini nitaweza. Ilifika weekend, siku ambayo Treson alikuwa hana sehemu ya kwenda zaidi ya kutulia tu nyumbani na kufanya mambo mengine. Siku hiyo hata kaka yake Yusufu alikuwa hana sehemu ya kwenda. Mida ya saa 8 Yusufu alimuomba mdogo wake watoke kidogo waongee. Walijiandaa wakavaa na kwenda kupanda gari. Treson alikuwa dereva. Twende ufukweni mdogo wangu. Nataka kupunga hewa huku nikikwambia changamoto yangu, alisema Yusufu. Basi wakawa wameenda beach. Walifika kama wamekaa sehemu, waliagiza vinywaji na kuanza kunywa. Mdogo wangu, mimi nina mpenzi wangu huyo niliyekuambia anaitwa Neema. Subiri nikuonyeshe picha yake. Alitoa simu yake mfukoni kama amewasha na kumuonyesha picha. Alikuwa ni binti mzuri tu. Tena inaonekana ni Mkristo. Ni mzuri shemeji yangu. Asante bwana. Huyo ni shemeji yako lakini sasa ana mtoto, alisema Yusufu. Treson akawa ameshtuka kidogo. Mtoto tena? Yusufu akaendelea kuongea. Sio wa kwangu, alizaa na mwanaume mwingine. Mimi nimemkuta na mtoto wake tayari. Hivyo changamoto inakuja kwa wazazi. Sijui kama watakubali ngali ameshazaa. Nahisi nimechanganyikiwa aisee. Yaani akili imekufa ganzi kabisa. Kama namuona anatakavyoongea. Du, kazi hiyo bro. Pole sana kabisa, lakini sio shida sana. Mtoto sio wa kwangu, mkuta na mtoto wake tu. Sio mbaya. Huwezi kujua amepitia mangapi kwa huyo mwanaume wake mpaka wakaishia kuzaa na kuachana. Wewe unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi, toa mahari kwanza. Baadaye utawaambia wazazi kwamba mpenzi wangu yule pale na mtoto, lakini nampenda sana kupita maelezo. Naogopa kusema hicho kitu kwa mama. Baba naweza kumuelezea na kumwambia, ila bi mkubwa ndo shida yani.
Sasa kama unamuogopa mama, wewe ongea na baba. Atafikisha ujumbe kwa mke wake. Na mimi nina mpango wa kumuoa kabisa yani. Yule mwanamke anastahili kwa wife material yani. Wewe ndio unayejua mazuri yake na mabaya yake. Hivyo usikubali kumwacha kisa maneno ya watu. Ndio kabisa. Walikaa kimya kwa muda mfupi kisha Yusufu akamevunja ukimya. Niambie na changamoto yako. Tazama kama inua macho juu na kumtazama kaka yake kisha akasikitika na kusema, ya kwangu ni makubwa zaidi kaka. Maana mimi nicheke kwanza. Niambie mdogo wangu. Naweza kukusaidia mama kutoka mawazo tu. Unajua kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Ni kweli kakaangu. Mimi ya kwangu mazito mno. Mimi na mpenzi wangu anaitwa Amaira. Kaka nampenda sana. Sina nataka uelewe neno nampenda sana. Sio alikuwa amenipa nini kaka. Shida linaanza ni Muislamu. Hapo nikupe ushauri mdogo wangu, achana naye. Achana kabisa. Maana sio baba wala mama hawezi kabisa kukubali umuoe Muislamu. Kaka nampenda. Hivi unaelewa nampenda wewe? Nampenda sana, unaelewa? Yaani ile nampenda sana, tena nampenda sana. Ni kwa sasa hivi ana ujauzito wangu. Toba. Wewe ulifikiria ni mdogo wangu? Hivi si unajua utatengwa wewe? Ndio najua kama nitatengwa, nipo tayari. Ila yule mwanamke nitamuoa. Siwezi kuishi bila yeye bro. Naomba nielewe. Ndio ni Muislamu na babake ni shekhe. Yaani ndio nishampenda na yeye ananipenda. Hivyo ni rahisi sana sisi kuweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo inamaanisha mimba ni ya kwako. Na babake ni shekhe. Vipi kuhusu kufunga ndoa? Tunafunga ndoa ya serikali. Maana yeye hataki kubadili na mimi siwezi kubadili dini. Pole sana. Lakini sidhani kama baba atakubali wewe kumuoa Muislamu. Ukiachana baba familia ya kwao pia, huyo binti hawezi kukubali wewe kumuoa mwanao. Ujue Waislamu hawatambui ndoa ya kiserikali. Ukifunga ndoa huko, bado hajawa mke wako halali. Wanatambua ndoa ya Kiislamu tu. Kaka, sisi tunapendana, tumeamua kufanya hivyo. Mengine hatutaki kabisa kuyajua sisi. Una matatizo makubwa sana. Ila nyama mapenzi ni upofu. Siwezi kulaumu maana moyo wako ndio unapomependa bana. Mimi nina shida tupu. Mimi nina shida tupu, sio kwamba ataruhusu nimuoe. Hapo kikubwa ni mjamzito. Anaweza kukubali umchukue. Unajua baba hataki kabisa mtu atekelekeze mtoto, si ndio? Hivyo anaweza kukubali. Yaani ndio maana najipa imani. Kwetu hamna shida kubwa sana. Vipi baba mkwe wako huko sasa? Najua kabisa hawezi kukubali maana dini ni tofauti kabisa. Hapo ndipo nazidi kuchanganyikiwa kakaangu. Binti ameniambia kwamba babake hawezi kukubali hata iweje, maana kwao hawaruhusiwi kuolewa na mkono wa Kristo. Yeye binti mwenyewe yupo tayari kuolewa na wewe. Ndio, lakini sasa hataki kubadili dini. Ndugu yangu yako ni makubwa kuliko yangu. Yaani sio hata nikushauri nini kwa sasa hivi, ila najua kwamba palipo na upendo kila kitu kinawezekana. Kikubwa mdogo wangu ni kumwomba Mungu, maana yeye ndiye muweza wa yote. Na kama ndio fungu lako, huwezi kulipoteza. Naamini pamoja na Mungu nitafanikiwa. Tuseme kwa chumbani kwake akitafakari nini cha kufanya, kaka alikuwa amemfuata chumbani. Mdogo wangu, usife moyo. Najua unaumia sana na unatakiwa kupambana na kutatua ile tatizo. Na nakuelewa kaka. Leo usiku nitakuwa na kikao na nyie, nikiwa namaanisha mama, baba na wewe hapo na mimi. Nataka kuoa mdogo wangu. Umri umeenda hii, natakiwa kuwa na familia yangu kwa sasa. Ni sawa, lakini hata mimi nataka kuoa. Kumbuka kwamba mimi tayari nishalikoroga huko. Sasa nifanyaje mdogo wangu? Nikusubiri au? Hapana kaka, kila mtu anacheza kivyake. Wewe fanya kwako na mimi nafanya kwangu. Sawa. Basi jioni ilifika, familia ya mchungaji Steven walikusanyika kwa ajili ya kikao. Walikuwa watu wanne: Biana, bi mchungaji, Biana, mchungaji Steven na Yusufu na Treson. Naomba baba utufungulie kwa maombi, alisema Yusufu. Mchungaji Steven akafungua kwa maombi kama kawaida, kisha Yusufu akaanza kuongea. Baba, mimi nimewaita hapa kwa ajili ya jambo moja. Mimi nimeshapata mchumba ambaye yupo tayari kuolewa na mimi. Tumekaa kwenye mahusiano karibuni mwaka sasa. Hivyo nimeona ni muda mwafaka mimi kufunga naye ndoa. Nimchunguza nikagundua ni mwanamke mzuri sana. Ana tabia njema. Mchungaji Steven alikuwa ametabasamu kwa furaha. Ilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa upande wake. Alimtazama mke wake ambaye alitabasamu pia kwa furaha. Hizi taarifa ni nzuri sana. Na harusi yako unapenda iwe kubwa sana. Kumbuka kwamba nimeshazoea kufungisha ndoa za watu wengine, kwa sasa hivi naenda kufungisha ndoa ya mwanangu. Ni habari njema sana Yusuf. Nipo tayari sasa hivi aisiwe kufunga ndoa na mtu wako, alisema mchungaji Stephen kwa tabasamu jema sana. Hata mimi nimefurahi sana kijana wangu. Mambo ya kupeana mimba hamna kabisa. Kijana wangu, ndoa kanisani ni jambo jema. Na mimi wala hata nitatabasamu na kucheza kwa furaha, alisema Biana. Ndio maana nimefurahi sana kuona mmepokea jambo langu kwa furaha sana. Nilikuwa na wasiwasi kutegemea kabisa kama mnaweza kupokea ile jambo kwa ukubwa namna hii. Nafurahi sana tena sana, na mwanamke mwenyewe ndio huyo hapa. Aliongea na kutoa simu mfukoni akaenda kwenye gari akawa ameonyesha picha yake. Picha ilizunguka hadi ikafika kwa Treson ambaye aliangalia na kuamua kuzima simu, akarudisha kwa kakake. Kweli wote walimkubali. Huyu ni dini gani? Alihoji mchungaji Steven. Ni Mkristo na amebatizwa kwa maji mengi kabisa. Ni mwimbaji huyo.
Alijibu Yusuf. Yapo sawa. Hatutaki kabisa kuletewa watu wasioeleweka hapa. Alisema mchungaji Steven. Neno lilikuwa linamgusa Treson ambaye alikuwa kimya muda wote. Yusufu alimwangalia mdogo wake ambaye alisononeka tu yani. Mwamba huyo hapa kasharibu huko famasia ala nini. Walimaliza kuongea wakatawanyika. Treson akawa anza kuwa na mawazo chungu nzima. Kila kikaa alikuwa anaanza kufikiria kuhusu Amaira na mimba yake. Hatimaye mimba ya Amaira ilifikisha miezi miwili. Amaira alikuwa ameanza kuwa na wasiwasi mkubwa. Wiki mbili zilisha, ikabidi arudi nyumbani kwao, lakini hakutaka kurudi nyumbani. Maana kule angeumbuka muda sio mrefu. Wiki iliyofuata Treson akamwambia ajiandae, kuna sehemu atampeleka. Basi Amaira alikuwa amemwaga wifi yake, sikio kaka yake hakuwepo, akamwambia kwamba anatoka na mpenzi wake. Hivyo kaka akija kabla yake amtetee. Fitna alikubali bila hata shida. Saa 9 Treson akawa amekuja akamchukua akaenda hotelini. Walichukua chumba na kutulia huko. Siku alifurahia sana penzi lao. Bado anaendelea kunyandua na tu watu. Wakiwa kitandani baada ya kuoga na kupumzika, Maila alijikuta akiwa ameanza kulia. Treson akamtizama akashindwa kuelewa kwa nini analia. Kwa nini analia? Alihoji na kulaza kifuani kwake. Nafikiria kuhusu hatima yetu Treson. Yaani kila nikikaa nikifikiria haki ya Mungu naona kabisa kiza kinene. Sioni mwanga katika mapenzi yetu Treson. Kuna muda natamani kuachana na wewe. Kwanza chuo kifunguliwa mimi naenda wapi? Jamani, na hili tumbo langu hili. Ama unanipenda? Ndio. Sasa sikia. Hamna kitu chenye nguvu kama mapenzi. Unaweza kusema kwamba tumeshindwa lakini bado sana. Maadamu mimi na wewe tunapendana, tunaweza kufanya kitu chochote kile. Ili tufanikiwe. Ama dini kwetu sio kitu. Dini hazioani kipenzi. Si ndio tunaoana? Amara akabaki kimya tu. Ni kweli alikuwa anampenda sana Treson lakini hawezi kubadili dini kwa ajili ya mtu. Treson, nataka kujua tunafanya nini? Maana kwa dini yetu sisi mwezi ujao ndo mwisho kabisa mimi kufunga ndoa. Nikipita miezi mitatu basi siruhusiwi kufunga ndoa. Ami, mimi nataka kuongea na familia yangu. Waje walete barua, maana naona kama vile tunazidi kuchelewa hapa. Ndio nataka kuolewa nitoke pale nyumbani. Unajua baba akigundua kwamba nina mimba ataniua. Sasa unadhani babako atakubali aolewe wakati unasoma? Hapa tunatakiwa kutumia kigezo cha mimba basi. Nyumbani lazima wajue kwamba wewe una mimba na ndio maana unataka kuolewa. Bado kazi ipo. Nikikumbuka kwamba wewe ni Mkristo, nachanganyikiwa sana. Tesoni, baba hataki kusikia mwanaume Mkristo akituchumbia. Ila labda kwa vile nina mimba anaweza kunifukuza. Maana baba hataki kabisa mtu kuzalia nyumbani, hataki kabisa. Mimi nipo tayari kwa kila kitu kwa sasa hivi. Mimi naona nilete barua. Baba kigoma, Ami, mimi naona nipo tayari kwa kila kitu kwa sasa. Mimi naona nilete barua. Baba kigoma kwamba hamna kuolewa, nitamwambia ataona mimba yangu. Najua nasema sana kuhusu masomo na mengine. Ami, mimi nipo tayari kwa kila kitu. Mimi naona nilete barua. Ya, baba kigoma kwamba hamna kuolewa, nitamwambia tayari na mimba yako. Najua atanisema sana kuhusu masomo na mengine, ila kikubwa nataka kuolewa tu. Ndio, nimekubali kwa moyo mmoja, sitaki hata shida. Walikubaliana kuwa watapeleka barua kisha mengine baadaye. Siku hiyo ilikuwa ni ya furaha kwa upande wao. Majira ya jioni Amaira akarudi nyumbani, lakini bahati mbaya alimkuta kaka amesharudi. Pamoja kumuuliza maswali, alimuuliza kama amerudi, basi akaishia tu hapo. Muda wa kula sasa, Amaira alijifanya ameshiba. Lengo lake asije katapika pale. Akaenda zake kulala. Tesona akampigia simu baada ya kufika nyumbani kwao. Bebe, umekula tayari? Alijibu, hata sijala, nimeshindwa kula chakula cha nyumbani, naogopa kutapika mbele ya kaka. Sasa huyo mtoto anataka nini jamani? Yaani kila kitu hataki zaidi ya mambo ya ajabu ajabu tu. Mimi ananikera. Yaani nateseka sana Tesoni. Yaani kuna muda kiuno kinauma sana. Nikienda nyumbani na zile kasi mbele toka. Sitaki kusikia hivyo kabisa. Mwanangu mlinde uwezavyo, maana tunaweza kuchukiana mbeleni huko. Unataka kumaanisha nini? Kwamba nina mpango wa kutoa mimba au nini? Sijamaanisha hivyo na Yami. Ila jitahidi sana umlinde mwanetu kipenzi. Najua unapitia magumu mengi sana, ila mwisho wa siku huyu mwanetu ndio kifutio cha machozi yetu. Tunayopitia leo inaweza kubaki kama historia baadaye. Na kuna Tesoni, mimi narudi nyumbani wiki ijayo. Natamani ungebaki hapo hapo kwa kaka yako, ila sina mamlaka kuzuia. Usijali. Hivi karibuni utakuwa na mamlaka. Basi siku zilizidi kusonga, siku ya Maila kurudi nyumbani kawadia. Maila karudi nyumbani kwao akisubiri likizo iishe arudi chuo. Alipofika nyumbani kwao hakutaka hata kukaa kwa kweli. Aliomba kwenda kwa shangazi yake Kibaha. Mama alikuwa amekataa, ila Maila kang'ania kwenda huko. Yote ni kuepuka mama kugundua kama ni mjamzito. Basi alifunga safari na kwenda kwa shangazi Kibaha. Ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi Treson akubali, ila ilibidi akubali baada ya Maila kumbembeleza kwa muda mrefu. Upande wa siku walipelekwa ukweni, walipokelewa vizuri tu, walipanga siku ya kwenda kutoa mahari. Siku moja Biana kama ameenda zake kwenye ibada ya wakina mama. Siku hiyo alikuwa amepata mgeni ambaye ndiye alikuwa ni mwalimu wa siku hiyo. Mafundisho yalikuwa mazuri sana. Baada ya ibada Akina mama walikuwa na kikao, maana walikuwa na safari ya kwenda Iringa kwenye semina ya akina mama. Baada ya Biana akawa ametoka kanisani na kufuata gari ili kurudi nyumbani. Tayari dereva alikuwa amekuja kumchukua. Kabla hajapiga hatua nyingi aliitwa na Mama Furaha. Alikuwa ni mmoja kati ya kina mama, hakuwa na cheo chochote kile kanisani au kwenye kundi la kina mama. Mama Furaha alikuwa ameomba aongee naye, ila aliomba wasogee pembeni kidogo abaki wenyewe. Mama mchungaji, mimi nilikuwa nataka kuongea nawe, kuna kitu nimesikia ila sijawa na uhakika, maana mchungaji bado hajatangaza kanisani. Mama vimbea hivi. Alisema Mama Furaha na kumfanya Biana awe na shauku ya kujua nini hicho. Niambie na kusikiliza. Nimesikia kwamba kijana wako anataka kumuoa binti anaitwa Neema. Anaishi Tabata bila shaka. Babake ni mwalimu wa kanisa la Amani ya Kristo Church. Ndio, na kuhusu kutangaza tunasubiri kwanza tutoe mahari ndo tutatangaza kanisani kwetu na binti atakuwepo. Tumepeleka barua kwanza na imekubalika, hivyo hatuwezi kutangaza kanisani bado mahali. Oh, kuhusu kutangaza hakuna shida. Shida ni kuhusu yule binti. Alisema Mama Furaha. Biana moyo wake ukadunda na kuanza kuogopa. Kafanya tena yule binti? Yule binti ana mtoto sijui ana miaka 3 kwa sasa hivi. Kwa hakika anaitwa Mira. Wanamuitaga Mama Mira. Biana alikuwa ameshangaa sana maana hakuwa na taarifa hizo kabisa. Alichukia sana. Kwa nini kijana amekubali kumuoa mwanamke mwenye mtoto? Bila shaka yule binti hajatulia. Biana alikuwa amewaza mambo mengi sana. Yule binti sijui kama katulia kwa sasa hivi, ila alikuwa mapepe sana. Hata kusoma hajasoma, ameshika kidato cha pili. Umesema na mtoto? Ndio. Halafu wanaficha sana, hawataki kabisa watu wajue kama na mtoto. Haya, asante Mama Furaha kwa taarifa hizi. Sawa mama mchungaji. Biana akawa ameenda kupanda gari huku akiwa na mawazo chungu nzima. Alifika nyumbani akiwa haelewi nini cha kufanya. Akili zake zilivurugwa, alitamani kuitisha kikao cha familia lakini haikuwezekana. Watu wote hawakuwepo. Alikuwa amebaki yeye tu na mdada wa kazi. Usiku saa 1 watu wote walikuwa sebuleni wakiangalia TV. Trayson alikuwa chumbani anaongea na simu. Biana alimwambia mume wake kuwa baada ya chakula atakuwa na kikao cha familia. Basi mchungaji hakuwa na pingamizi. Chakula kilitengwa, wote wakakusanyika mezani kupata chakula pamoja. Baada ya chakula, kikao kilikuwa kimeanza na kila mtu alikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujua kikao kinahusu nini. Basi bwana, hiki kikao kinamhusu Yusufu na jambo lako. Alisema Biana. Aliteswa na kama amepumua, maana alikuwa na wasiwasi, alihisi labda mama yake kagundua kama amempa mimba mtu. Mama, nimefanya nini tena? Mbona nitisha? Alihoji Yusufu. Fanyeni haraka jamani, mimi nina kipindi cha maombi online, msisahau hilo. Aliongea mchungaji Steven. Baba Yusufu, mwanao anataka kuoa binti ambaye ana mtoto. Ile mchumba wake ana mtoto wake anaitwa Mila. Ana miaka 3. Sijui kama ni mwanaye au alimkuta tayari ameshazaa, ila nilivyoambiwa ni kwamba yule mdada alikuwa malaya tokea zamani. Alizaa na kijana mwingine kabisa. Alisema Biana. Mbona hajatuambia Yusuf? Mchungaji ukisema alikuwa amehoji kwa upole, alikuwa ni mtu mwenye hekima sana. Bana mama, labda nimekosea labda. Ila sikuzani kama ni muhimu sana hicho kitu. Wewe una akili kweli? Hukuzani kama ni muhimu? Wewe mjinga nini? Yaani nyinyi watoto sijui mnatuchukuliaje sisi? Baba yenu ndiye kafanya muwe hivi. Baba yenu ndo kafanya muwe hivi. Hamna maadili wala nini? Mnafanya mambo bila tufulia wazazi. Sasa hivi mmekuwa uongozi wa maisha yenu. Hamtaki kabisa kushirikisha wazazi. Mmekuwa sasa Aliongea Biana kwa hasira. Mchungaji Steven alikaa kimya, hakutaka hata kuongea tena. Maana mkewe alikuwa kapanic sana. Mtu akupanic ile mbaya. Sikia mama, nimekosea, naomba msamaha. Unadhani kirahisi hivyo eh? Unachukulia poa, si ndio? Kwani ujiona wanawake wengine huko mpaka ukamuoe huyo mama? Mama, hebu acha kuvuka mipaka. Unaniambiaje? Kwamba anavuka mipaka? Yule tayari ni mama, ameshazaa. Unadhani atatulia ukimwoa? Mwanamke akizaa anakuwa hana thamani tena. Unataka kumaanisha kwamba hata wewe mamangu huna thamani? Aliji Tyson kwa upole, mchungaji Stephen akatoka na kuacha. Tyson, unanivunjia heshima mama. Mama, wewe nimekuachia kila kitu, fanya unavyotaka. Kama mahali mnataka kutoa toeni. Kama mtaki fanya mnachotaka. Alisema Yusufu na kuondoka. Yule mama ukiendelea na mambo haya tutakukimbia. Aliongea Tyson na kuondoka. Biana alichukia sana. Kwa nini unamdharau? Alikaa kumsubiri. Tyson akamfuata kakake chumbani kwake, alimkuta akiwa amekaa kitandani akiwa na huzuni. Kaka, unatakiwa kumuelewa bi mkubwa. Wewe kaa kimya tu. Tarehe zikifika watajua wenyewe kama wanaenda kutoa mahari au wanagaili. Yaani mama anapenda sana mambo mengi yani. Simuelewi hata kidogo. Mara sijui nini. Mara file for what? Mimi mwenyewe sipati picha siku ambayo nitawaambia kuhusu Amaila. Ui, watachanganyikiwa kabisa yani. Pole sana mdogo wangu, wewe usijali. Kwa sababu mama sio wa kuchekewa huyu. Kama anakosa nitasema, na kama anafanya vizuri nitampongeza basi. Hapo ndo nzuri zaidi hiyo sasa. Basi mchungaji alimaliza maombi, mkewe akawa ameanza kuongea kwa hasira. Yaani watoto wako hawanisikia hata kidogo. Hivi umekubali kabisa amuoe yule mwanamke ambaye ameshazaa tayari?
Kama umempenda ni sawa, siwezi kupinga. Maana hata mimi kabla sijakuoa nilipigwa vita sana, ila nilikomaa. Sasa hivi tuna watoto wetu wanatarajia kuoa. Mke wangu, unatakiwa utumie kauli nzuri sana unapoongea na watoto wako. Wale ni watu wazima wale. Huwezi kuongea nao kama watoto wadogo. Sawa, nimekuelewa. Kwa nini unanijibu vile? Wale wanatakiwa kufahamu kwamba mimi ni mama yao na hawezi kubadilika. Wewe umelidhia muoe. Yusufu, mimi sitaki kabisa kusikia kuhusu hayo mambo. Ila ninachojua tarehe zikifika naenda kutoa mahari. Mambo mengine yaendelee. Wewe huwezi kujua kampendea nini jamani. Hebu achana naye kabisa huyo. Wewe ndio unaelekeza watoto wako wewe. Yaani kila siku unawatetea tu. Yusufu, wewe ni Mkristo jamani, eh? Unatakiwa kusuluhisha mambo kisawasawa. Unatakiwa kukaa chini na kufikiria. Leo tukikataa simu wewe atajisikiaje? Unatakiwa kuangalia upande wa mwenzako na sio wewe unavyokuwa unataka vitu vifanyike. Sawa. Yaani wewe unawatetea tu wanao, sio? Sijamaanisha hivyo. Kaniletea kamusi ya Biblia hapa maktaba kule. Biana katoka akiwa na hasira. Amaira akiwa na shangazi yake, huyu mchungaji safi kabisa. Maisha yaliendelea kuwa mazuri kwa sababu alikuwa anakula mboga mboga, kitu roho inapenda. Amaira alianza kunenepa nyie, kitu ambacho kilimfanya shangazi yake kuhisi kuwa na mimba. Kutapika bila sababu, shangazi yake akamwambia arudi nyumbani, akatibiwe kwanza. Amaira akatamani kusema ukweli kama ana mimba, ila alijua shangazi yake hana kaba, hawezi kuficha. Lazima angemwambia wifi yake. Alifungasha vitu vyake na kuamua kurudi Dar. Alifika nyumbani, mama yake alijua kabisa binti yake kwa anaumwa. Alifika nyumbani, mama yake alikuwa amemtizama kuanzia alipokuwa ameingia sebuleni akasalimia mpaka alipopotea kuingia chumbani kwake. Bi Sauda alikuwa anamtizama tu. Kwanza alikuwa kanenepa, sura imejaa chunusi, pua imevimba ile mbaya. Baada ya muda akamfuata chumbani. Hiyo mimba ni ya nani? Alihoji Bi Sauda akiwa na mwiko mkononi. Amaira alishtuka, alitetemeka, jasho lilikuwa limeanza kumwagika. Amaira alimtazama mama yake, alianza kulia kwa uchungu. Nampigia simu babako sasa hivi, namwambia kwamba una mimba. Hapana mama, usifanye hivyo. Bi Sauda akatoa simu yake na kupiga. Akasema, Amaira ana mimba huku, njoo muulize nani mhusika wa hii mimba. Alisema Bi Sauda, na hapo ndipo Amaira alipokuwa amepagawa akaanguka chini na kuanza kulia kwa uchungu mwingi sana. Lia, ila unataka kusema mimba ni ya nani? La sivyo utajuta kuzaliwa na Sauda na Abdullah. Sema kimeumana. Babako anakuja, utasema hiyo mimba ni ya nani eh? Alisema Bi Sauda kwa hasira kweli kweli. Mama, sina mimba. Hivi unajua nilikuwa na kuzumu tu wewe. Tokea umerudi hapa nilijua kabisa una mimba, ndio maana hukuwa unataka kukaa hapa. Ulikuwa unaogopa nitakugundua kama una mimba eh. Mama, kweli nina mimba, lakini sasa barua italetwa muda sio mrefu. Hivyo nadhani sisi tuna shida na hiyo barua? Hamna mtu ambaye ana shida na barua hiyo. Kumbuka huu ndio mwaka wako wa mwisho Ami. Ulitakiwa umalize alafu ndo mambo mengine yafuate. Lakini umeamua kunidhalilisha mimi. Naumia sana Maira jamani. Wewe ni mpole na nilikuwa natarajia mambo makubwa kutoka kwako. Mama nisamehe, nilijisahau. Wewe si daktari wewe? Ulishindaje kutumia kalenda? Ami jamani, wewe una shida gani? Nitamwambia babako na tayari anakuja. Yaani wewe sema tu mimba ni ya nani? Mimba ni ya kaka mmoja vinaenda Tresoni. Mama naomba unistiri basi mama yangu, usimwambie babangu kitu. Huyu mwanaume yupo tayari kunihudumia kila kitu, nitaolewa na nitaendelea na kusoma tu kwa hela yake binafsi. Hivyo naomba ukae kimya, ataleta barua mama. Sawa, mimi nilikuwa bado sijamwambia. Anaweza kukuhudumia? Anaweza kukuona mimba yako? Ndio mama. Hivi Ami, lakini ulikuwa unafikiria nini jamani? Eh? Mpaka umeamua kuachana na masomo na kuanza kufanya ujinga kama huo. Mtu umeshindwa kufikiria kuhusu maisha yako ya baadaye. Amaira, wewe nakuonaga mtu na nusu. Nilikuwa nakuchukulia binti fulani hivi mwenye nidhamu, akili nyingi na hekima, kumbe ni ujinga tu yani. Mwaka mmoja umebaki umeshindwa kuvumilia. Mama, naomba unisamehe. Hiyo mimba ina miezi mingapi? Miwili inaelekea mitatu. Sasa sikia. Kwa amri yangu babako akirudi, namwambia walete barua hao watu. Unafungishwa ndoa, unaenda kwako. Aibu gani jamani? Mbona unataka kunipa dhambi mimi? Mama alitoka kwa hasira. Fatna alisikia kila kitu, alikuwa ameingia ndani akiwa analia kwa uchungu. Alimkuta dada yake analia pia. Dada, sikutegemea kabisa yani. Wewe unaweza kufanya kitu kama hicho. Umekosea sana tena sana. Tusikutegemea kabisa kama unaweza kunifanyia hivyo. Alisema Fatuma na kutoka nje. Amaira alikuwa analia muda wote. Treson alipiga simu akashindwa kupokea. Fatuma alikuwa ameenda kuangalia simu ilikuwa imeseviwa my world, yani dunia yangu, akapokea. Hello, sauti yake ikasikika. Hi, shikamoo shemeji. Aliamkia. Marhaba, naongea na Fatuma? Ndio. Hujambo kipenzi? Sijambo shem. Samahani nimepokea simu, yani dada anaumwa sana hapa. Hali yake sio nzuri. Anaumwa? Basi nakuja. Alisema Treson. Amaira akamkwapua simu mdogo wake akaiweka sikioni. Usiye Treson, kwa sasa hivi nipo kwenye hali mbaya. Mbona kama nalia? Ami, kuna shida? Ndio, kwa sababu mama ameshafahamu kwamba nina mimba. Na akasema kesho anataka kuona barua. Maana ujumbe huu utamfikia baba muda sio mrefu.
Hivyo barua iletwe na mambo mengine yaendelee. Tyson akachanganyikiwa kabisa. Alishuka ngazi haraka na kumfuata babake, akaomba kuongea naye. Amaira hakukata simu na Tyson alikuwa akachanganyikiwa sana, hivyo hakukata simu, akamwomba babake aongee kidogo. Baba, nataka nikuambie ukweli kwamba kwa sasa hivi mimi ni mkosefu kabisa na nimekuja kukiri dhambi zangu. Baba, mimi nimempa binti wa watu mimba na tayari tunahitajika kwao kupeleka posa. La sivyo itakuwa ni kesi kubwa. Mchungaji Stephen akampa kijana wake kofi. Unasema nini wewe? Baba, wewe nipige uwezavyo, ila ukweli ni kwamba mimi nimeshakosea na kwa sasa hivi nahitaji msaada wako. Maana binti wa watu yupo kwenye shida kubwa sana. Tyson, sikutegemea kitu kama hiki kutoka kwako. Kwa nini sasa mnataka kuniua kwa pressure nyinyi watoto? Juzi tu mwenzako nimemsikia mwanamke wake na mtoto. Na wewe hapo umeona upige kabisa mume umpe mtu mimba. Mbona kama mwana mpumbavu wewe unashindwa kabisa kumfurahisha babako? Baba, naomba unisaidie. Kwa sasa hivi sina kimbilio jingine tofauti na wewe. Sawa. Mchungaji Stephen akawa ameandika barua na kumuita mshenga wake, alimpa barua Tyson akatoa nauli, wakaenda kupeleka barua. Amaira alisikia kila kitu, hivyo alimfuata mamake chumbani na kumpa umbea. Alimkuta Bi Sauda akiwa na hasira. Aende mbele anarudi nyuma. Alitamani kumwambia mumewe lakini alikuwa anaogopa sana. Mama, naomba unisamehe sana mama. Unajua kabisa kwamba sikukusudia. Ninachoomba ni kwamba usimwambie baba kwa nina mimba. Leo muda sio mrefu atakuja mshenga. Naomba ujifanye kama vile hujui kitu mama. Ionekane kama vile nimekubali kuolewa mimi kama mimi. Babako atakubali uolewe uache kusoma. Mama, naomba unisaidie mama yangu. Kwanza huyu kijana na hela. Kaniambia kwamba atanisomesha mwaka huu wa mwisho. I say, wewe mtoto ni mjinga sana. Sikutegemea kabisa kitu kama hichi kutoka kwako Amaira. Wanaume wanadanganya sana. Umesoma Amaira unashindwa kabisa kujiongeza basi. Mateso ananipenda sana. Muda sio mrefu hapa barua inafika na kesho anakuja. Wewe ugeni wa ghafla kwa nini? Mama, naomba unisaidie kwa upande wangu. Mama, nitetee mwanao. Nimeshakosea najua, ila kubali kabisa kwa upande wangu. Barua inaletwa muda sio mrefu hapa. Nimeshaongea naye. Bi Sauda hakutaka hata kuamini hata kidogo alichokifanya, alikubali tu. Hata hivyo ni mama, kuna muda roho ya huruma inamuingia kama mzazi. Basi Amaira alimwambia mama yake mpango wake anaficha kuhusu dini. Mama yake hakutaka kabisa kuuliza kuhusu hilo, maana alijua kabisa mwanae hawezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye sio wa dini yake. Haya, jiandaeni kwa bomu namba 3. Basi muda mchache Sheikh Abdullah alirudi, alioga na kukaa kuangalia TV. Mara ghafla mlango unagongwa. Fatuma alikuwa ameenda kufungua, wazee wawili wakawa wameingia, wakasimama kama kawaida, kisha wakatoa barua na kuondoka. Sheikh Abdullah akawa amesoma barua ikamchanganya kabisa, ni barua wakati mwanae bado anasoma. Alichanganyikiwa sana, akamuita Amaira kwa sauti kali sana. Hapo ndipo mamake alipokuwa ametoka chumbani na kuja sebuleni kusikiliza kesi. Hakuwa anajua kama barua imeshafika tayari. Msikilizaji, hebu tuache hapo kwenye barua au tufanyaje? Maana tunakoenda ni kutamu sana msikilizaji. Ngoja tuangalie. Yep, tunaishia hapo msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Amaira Wangu. Kwa maana kwamba tutakuwa na sehemu ya 7 ikiwezekanika na ya 8. Lakini nakukumbusha tu kama mwisho wa simulizi ni maandalizi ya simulizi mpya tamswafi kutoka kwa bibi wa kuitwa Salma Rashid Ramadhan inayokwenda kwa jina la Penzi na Kaka wa Kambo, In Love with My Step Brother. I say, ana ujumbe gani wa bibi kwenye hilo Penzi na Kaka wa Kambo? Kuna kitu gani watu waliozama mapenzini hawa watu? Step brother, yani step brother ni mtoto ambaye ni wa mama yako ambaye sio wa baba yako, au ni mtoto wa baba yako ambaye sio wa mama yako. Huyo ndo tunamuita step brother au kaka wa kambo. Itakuwaje? Usikose kuwa nami katika simulizi mpya. Lakini kabla ya hapo tumalizie simulizi ya Amaira. Tupo pamoja katika sehemu ya 6 kuendelea na simulizi yetu. Mpaka wakati huo, bye bye. Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 6 simulizi ya Amaira Wangu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5 ni pale ambapo Amaira alikuwa ameshamjulisha mamake kwamba ni mjamzito. Mamake alikuwa anaendelea kulalamika kwamba Ami aisee, huyo mtoto ni mjinga sana, sitegemea kabisa kitu kama hichi kutoka kwa Ami. Wanaume wanadanganya sana. Umesoma Amaira, unashindwa kujiongeza basi. Mama Triso ananipenda sana. Muda sio mrefu hapa barua inafika na kesho anakuja. Wewe ugeni wa ghafla kwa nini? Mama, naomba unisaidie tu kwa upande wangu. Mama, nitetee mwanao. Nimeshakosea najua, ila kubali tu kwa upande wangu. Barua inaletwa muda sio mrefu. Nimeshaongea naye. Bi Sauda hakutaka kuamini hata kidogo. Alichokifanya alikubali tu. Hata hivyo ni mama. Kuna muda roho ya huruma inamuingia kama mzazi. Basi Amaira alimwambia mama yake mpango wake, lakini alificha kuhusu dini. Na mama yake hakutaka kuuliza kuhusu hilo, maana alikuwa anajua kabisa mwanae hawezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye sio wa dini yake. Basi huyo Sheikh Abdul alikuwa amerudi, alioga na kukaa kuangalia TV. Mara ghafla mlango unagongwa. Fatuma kaenda kufungua, wazee wawili wakaingia.
Walisalimiana kama kawaida, kisha akawa ametoa barua na kuondoka. Sheikh Abdullah akawa amesoma barua akachanganyikiwa kabisa. Barua? Wakati mwanae bado anasoma. Alichanganyikiwa sana, akamuita Maira kwa sauti kali. Hapo ndipo mama yake akatoka chumbani na kuja sebuleni ili kusikiliza kesi. Hakuwa anajua kama barua imefika tayari. Kiendelea msikilizaji, basi tupate kujua kwa uzuri sana katika sehemu ya 6. Imeandikwa na Marisa Bahati Bungo. Inasema director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Tulikuwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi, ni mwanzo wa simulizi mpya ya In Love with My Step Brother, yani nikiwa kwenye mapenzi na kakaangu wa kambo. Nikwambia kaka wa kambo ni mtoto wa mama ambaye sio baba yako, au ni mtoto wa baba ambaye sio mama yako. Ndio kutoka kaka wa kambo. Asante, tusimulia kwamba alikuwa mapenzi na kaka wa kambo ni nani na ilikuwaje mpaka katika mapenzi na nini ilikuwa baada ya kuingia katika mapenzi. Tutapata kujua kwa uzuri sana katika simulizi hiyo. Lakini hapa twende na Maira wangu. Jiki nini we mbwa? Alihoji Sheikh Abdullah. Sijaelewa baba. Ambaye alijifanya kama hajui kitu. Barua imeletwa hapa. Eti kuna kijana sijui mchumba wako. We mjinga, unataka niende nani? Unataka niende mimi? Alihoji Sheikh kwa hasira mno. Baba, mimi naolewa na huyo kaka. Kwanza na hela, na kuhusu kusoma akasema atanisomesha mwaka huu wa mwisho. We kumbe ni mjinga Pro Max. Amaira, nimejitoa kukusomesha kumbe namwagilia maji kwenye mgongo wa bata. Nilikuwa nakuchukulia kama bonge la dada my princess, kumbe ni jinga tupu. Ami, wewe ndiye ulitakiwa kuwa mwokozi wa maisha yetu sisi jamani. Hebu acha kunipa pressure basi binti yangu, niambie kama ni uongo. Baba, nataka niolewe, naenda kuolewa na kuendelea kusoma. Amaira binti yangu, umekubali kuolewa kabisa? Moyo wako upo tayari? Ndio baba, nipo tayari kuolewa na masomo yangu yataendelea kama kawaida. Shalikubali ugeni ufike. Aliwapigia simu na kuomba kesho afike. Amaira alifurahi sana, akamwambia mpenzi wake hilo jambo. Treson akafurahi mno. Upande wa Treson alikuwa amewekwa kati kati ya familia, shangazi yake na mjomba wake walikuwepo. Jamani, nahisi nimeshindwa kwa hili jambo ndugu zangu. Yaani Treson kaleta jambo lake haraka haraka hivi, ni kampa mwanamke mimba akaona itoshi, leo usiku tumepeleka barua ghafla tu na tunataka kuoa. Kesho tunatoa mahari. Amemtia mimba mtoto wa watu, sijui kwa nini familia yangu inakuwa na vituko kila siku yani. Alisema Steven kwa hekima, lakini alikuwa anaumia sana. Treson, wewe unataka tukufanye nini wewe? Huoni kama unamtia babako? Treson, wewe ni kijana kabisa ambaye una waamsha vijana wenzio kila siku kwamba tumtumikie Mungu kwa moyo mmoja na sio kumtumikia Mungu na miungu. Wewe unataka nini? Unataka kutupa pressure tu au? Akasema shangazi, shangazi, hebu naomba mnisamehe. Sina la kusema zaidi ya msamaha. Mimi nimeshachoka kuongea. Bali kila nikisema naonekanika kuwa ni mama mbaya. Sina busara. Haya ndio matunda sasa ya kile tulichokipanda, alisema Biana. Mama na baba, naomba radhi. Nimekosea, ila kesho ni siku yangu muhimu sana. Naomba mkamilishe tu jambo langu. Bado tujapata majibu, alisema mchungaji Steven. Baba Yusuf, sijui kwa nini unakuwa mpole kiasi hicho. Hivi ukumbuki kwamba wiki ijayo tunaenda kumtolea Neema mali? Sasa unataka tujigawe mara ngapi? Hiyo hela ya kuharibu inatoka wapi? Kila siku namwambia Treson kuhusu wanawake. Namwambia tulia, achana na hao wanawake, ona sasa alichokifanya. Na Jumapili utatengwa mpumbavu mmoja wewe. Mimi mnanitia aibu jamani, hamtaki hata nipumue yani. Mimi nadhani tayari ni tatizo ile. Tukikaa tunalalamika hapa bado sio suluhisho. Kesho tunaenda huko ukweni, tusikie anataka nini na mambo mengine yatendeke. Mengine yote tutakuja kujadili baadaye. Hata tukilaumu bado haitasaidia kitu, alisema mjomba mtu. Mimi ukweli hao vijana wangu wananiumiza roho sana. Unajua mimi ni mchungaji na unatakiwa kuwa mfano kwa vijana wengine na sio kunitia aibu mimi. Naumia sana. Kitu kinachonichanganya zaidi, kwa nini wamekuwa hivyo? Mafundisho mengi nimewapa lakini hawataki kabisa kuelewa. Kama ni jaribu kweli, hii ni too much aise. Nashindwa kabisa kustahimili kabisa. Mungu anisaidie tu, maana naweza kukufuru mimi. Na useme hivyo shemeji. Ni utoto tu. Wakikuwa wataacha. Naona tulale tu hapa, kesho tuamkie ukweni. Basi tukaenda kupumzika, kesho asubuhi akajiandaa kwa ajili ya kwenda kuoa. Walijikusanya na kwenda kuoa. Treson alibaki nyumbani akiwa anazungumza na Amaira kwenye simu. Alimpa moyo na kumwambia kwamba watashinda tu wala hatasijali. Bauka ulizia kuhusu dini, alijibu Treson hapana. Bila shaka wanajua kwamba siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye sio wa dini yangu. Ila kikubwa ni kwamba mimba inaweza kututetea. Iwe hivyo. Amaira akiwa chumbani kwake, babake alikuja mpaka mlangoni akaomba kuingia ndani. Alimpa muda aweke mazingira sawa chumbani kwake, akamaliza akamruhusu. Amaira akamwambia Treson kwamba anataka kuongea na babake. Treson akamwambia asizime simu. Basi aliweka vitu sawa ambavyo babake hakutakiwa kuviona. Baada ya kuweka sawa akamruhusu babake aingie ndani. Walisalimiana salamu ya kidini, kisha Sheikh Abdullah akawa ameanza kuongea kwa upole. Binti yangu, kwa nini umeamua kutoa maamuzi magumu kama haya?
Alihoji Sheikh Abdullah. Amaira akabaki kimya wala hata kuongea kitu. Sheikh Abdullah akaendelea kuongea. Vipi kuhusu masomo yako binti yangu? Nilikuwa nikiona ndio utakuwa ni msaada kwetu baadaye binti yangu. Kumbuka maisha yetu yenyewe ni ya kusuasua. Lakini niliamua kusomesha binti yangu. Lakini leo hii hapo umeamua kuolewa na lakini leo bwana kuolewa ndio jambo la busara na hekima. Hebu naomba niambie kwa nini umeamua kuolewa. Wewe kaka ananipenda sana na yupo tayari kunisomesha na ndio maana niliona ni bora niolewe baba. Niamini mimi yule kijana ni mtu mzuri sana na sahihi kabisa kwangu. Sawa binti yangu, kama ni mtu sahihi kwako sio shida. Nitakubali mahari, nitafungisha ndoa bila shida. Kama unahisi kuna amani yako ni sawa, lakini tutakubaliana hapa na wakwe zako kwamba utaendelea kusoma na tutasaini mkataba kabisa. Sitaki ujinga kwenye swala la kuendelea kusoma. Sawa baba. Ewe mwanaume wako ana pesa kwao? Ndio baba. Sawa, mimi natamani sana kuona furaha yako binti yangu. Mengine baadaye. Najali sana furaha yako. Jiandae ujiweke sawa. Usiku wa jana Sheikh alikuwa amemwambia ndugu zake waje. Amaira anaolewa. Ilikuwa ni ghafla, wengi walikuwa wamemlaumu, lakini aliwaambia kuwa mambo yalikuwa ghafla kama hivyo hivyo. Basi muda sio mrefu watu walikuwa wameanza kuingia nyumbani. Amaira alikuwa amepambwa vizuri, akapendeza. Saa 4 kamili watu walikuwa wamefika wakakaribishwa ndani. Sheikh Abdullah alianza kushangaa baada ya kuona watu. Sheikh Abdullah alikuwa ameanza kushangaa baada ya kuona watu wamevaa makoti. Kwa binti yake kampenda Mkristo au ni mtu asiyekuwa na dini. Aliwakaribisha mpaka ndani. Mchungaji Stephen alikuwa ameingia ndani tu akashangaa sana. Aligundua kwamba kijana wake kapenda kwa Waislamu. Roho yake iliumia. Alitamani kumpigia simu amseme kwanza. Aliona vibango ukutani, akajua kabisa hao ni Waislamu. Aliumia sana. Lakini alikuwa anataka kuanza kutulia aone nini kinachoendelea hapo. Kumbe na Sheikh Abdullah alikuwa anawashangaa kuona Wakristo ndo wanaingia ndani kwake kama wakwe. Wenye mapenzi yao wana shida jamani, sio waambie wenzao wanacho kwanza mpaka wanakutana kistaili kama hii. Walipewa chakula. Baada ya chakula mshenga alianza kuongea. Si ndo wako na tumetokea kumpenda binti yako Amaira, na ndio maana tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya kukusikiliza wewe baba mkwe wetu. Kama unakubali kutuozesha binti yako kwa mahali kiasi gani? Najua hatuwezi kuumizana maana sisi wote ni wamoja, alisema mshenga, na Sheikh Abdullah akamtizama kwa jicho la umakini sana. Baada ya kumtizama aliguna kwanza kidogo kisha akasema, kwani nyinyi ni dini gani? Sisi ni Wakristo, nikimaanisha hata kijana wetu Treson ni Mkristo pia. Hey. Yupo tayari kubadili dini? Sheikh Abdullah kama amehoji, hapana, kwa nini abadili dini? Alihoji mshenga. Kwa sababu kukubali dini tofauti na Uislamu. Maana Uislamu ndio dini ya kweli na hata Mwenyezi Mungu alisema hivyo. Lakini kumbuka kwamba mwanamke ndiye anayestahili kumfuata mume wake kubadili dini, alisema mshenga. Hapana, kwangu sio hivyo. Hamna dini ya kweli isipokuwa Uislamu. Hivyo siwezi kumuona binti yako akienda. Hivyo siwezi kumuona binti yako anaenda hila nikiwa nashuhudia. Naomba tokeni tafadhali, siwezi kuruhusu ujinga kabisa. Naomba ondokeni kwangu. Sitaki shida kabisa. Kumbukeni mimi ni shehe kabisa, watu wengi wananichukulia mimi kama mfano. Kwa hiyo mimi nimpeleke sehemu mbaya binti yangu? Kwa heshima na adabu naomba tokeni kwangu. Sikia Sheikh, mimi naitwa Mchungaji Steven. Mimi ni baba wa kijana anayekuja kumwoa binti yako. Kama nimefika hapa nyumbani kwako ni kwa sababu ya kijana wangu, na labda bila yeye tusingeweza kufahamiana kamwe. Mimi nimekuja hapa sikuwa najua kama wewe ni Sheikh. Nimekuja hapa nikijua kwamba ni kwa Mkristo mwenzangu. Labda ningejua kama ni dini tofauti nisingekubali kufika hapa kamwe. Ila kumbuka kuwa binti yako ni mjamzito na mimi siwezi. Kabla hajamaliza kusema, Sheikh Abdallah kama ameuliza kwa ukali, unasema nini? Ana mimba? Ndio mjamzito, ndio sababu ya mimi kuja hapa. Nimekuja kuomba msamaha kwa makosa ya mwanangu na pili kumuoa kabisa binti yako, alisema Mchungaji Steven kwa upole na hekima. Sheikh Abdullah alishindwa kuvumilia, akamuita binti yake Amaira. Amaira akatoka chumbani akiwa kavalia nguo za star akapendeza. Alipofika sebuleni kwanza alimwangalia mama yake ambaye alimtazama kwa hasira. Akarudi kwa babake ambaye alikuwa kasimama kwa hasira. Alichokifanya alimpiga kofi moja la moto shavuni. Kabla hajakaa sawa alimshika tena shavu akalivuta kwa nguvu na kumsukuma kwa mama yake. Watu walianza kumtuliza. Amaira alibahatika kuchomoka, alienda chumbani kwake na kuanza kulia kwa sauti kubwa. Muda huo mchungaji aliomba kuongea na Sheikh, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Aliwafukuza na kusema hataki kabisa kuona nyumbani kwake. Waliinuka na kurudi nyumbani wakiwa wanyonge sana. Amaira akiwa chumbani alianza kulia kwa sauti. Fatma alikuwa anambembeleza muda wote, ila Amaira aliendelea kulia. Muhammad kaka yake alimfuata chumbani na kumwomba aongee. Fatma akawapisha. Amaira, pole sana dadangu, ila umekosea sana tena sana. Simu zangu maneno kwa hiyo kijana, lakini umekosea sana. Na leo mapenzi ni upofu, lakini kwako wewe umekosea sana tena sana tu. Unatakiwa kuelewa kwamba sisi ni Waislamu na ndio dini ya kweli. Kwa nini unataka kubadilisha mambo? Alisema Muhammad. Kakangu, wewe uelewi. Nikikwambia nimependa, huwezi kuelewa kabisa, ila naomba uniache tu nitulie kwanza.
Baada ya mambo hayo yote, hatimaye familia ya Treson wakarudi nyumbani maana maelewano yalikuwa hafifu. Basi walikuwa wamefika nyumbani, mchungaji Steven alikuwa na hasira kubwa isiyoelezeka. Lakini kama bahati tu, aliwakuta wageni nyumbani wakiwa na mkewe Biana. Hivyo alipunguza hasira zake na kujifanya yupo sawa. Aliungana nao na kuanza kuongea. Shangazi na mjomba wake Treson hawakuweza kuvumilia. Walisalimia watu kisha wakamfuata Treson chumbani kwake. Walimgongea, akafungua akazama ndani. Treson, nini kilichokifanya? Umekosa nyumba za kwenda kwa watu ukaamua kwenda kwa watu wasio kwa staarabu kabisa, alisema shangazi yake kwa hasira sana. Treson akanyong'onyea, bila shaka alijua kimenuka na yote ni kwa sababu ya dini. Shangazi, na simu yangu upo sahihi. Nimependa sehemu salama, sina mashaka. Mkipenda mnakuaga kama chizi mataila fulani hivi. Achana yule binti, familia yake hawataki kabisa makafiri, hawataki wa Kristo, alisema shangazi na mjomba wake kamerakia. Cha kufanya anko ni wewe kuachana kabisa na yule binti. Kama ni mimba tutalea akiwa nyumbani kwao, na kama wataki basi uachie mzigo. Hapana anko, siwezi kufanya kitu kama hicho. Yule demu mimi nampenda sana, isi nataka mnielewe. Yote 9 10 na mimba yangu, damu yangu mimi kaibeba. Ingelikuwa nipendi yeye basi ningeachana naye, lakini kizuri ni familia, wala mimi sina shida. Nitaendelea kuwa naye mpaka pale moyo wake na mdomo wake watakapokuwa wamenitamka. Sasa tuachane. Ndio nitamwacha, lakini kama bado siwezi kumwacha hasa kwa wakati mgumu kama huu. Wakati anaendelea kuongea, mchungaji Stephen akawa ameingia chumbani akiwa na mkewe. Biana hakumsubirisha, alifika akamwasha mwanae kofi shavuni. We mbwa, nini kimefanya? Na usomi wako wote huku kumbe ni mbumbumbu kabisa. Hujaona mabinti wa Kikristo wamejazana kanisani? Unataka kuleta pepo ndani kwangu mimi? Hapana, siwezi kukubali kitu kama hicho kamwe, alisema Biana kwa ukali. Yusufu akatoka chumbani kwake baada ya kusikia kelele chumbani kwa mdogo wake. Alifika hakuongea kitu, alikaa kimya bila hata kusema chochote kile. Akawa anawasikiliza. Sijui kwa nini watoto wanapenda kunipa pressure. Yusufu alizunguka kaona awe mjane, sijui single mother, sijakaa sawa, huyu naye kaenda kwa Muislamu. Mnataka nini nyie? Unataka siku moja tufe kwa pressure ndio lengo lenu au? Maana sio kawaida kabisa. Yaani kila siku vituko haya. Na hiyo mimba unafikiria nini? Alisema Biana na mume akadakia. Yaani mimi naona kabisa Mungu aliamua kunipa jaribu la watoto. Kwa nini kila siku ni nyumba yangu mimi? Tresoni, umekosa wanawake jamani? Akina Neema, Lea, Anita wapo kanisani. Hujavutiwa hata na mmoja wapo, kijana wangu. Usiniambie kwamba hujavutiwa nao. Mbona warembo tu wale wazuri? Mbona mnataka kunitia aibu nyie? Nitaonekanaje mimi? Kwamba ni mchungaji niliyeshindwa kulinda wanangu. Naumia sana. Tresoni akamtazama kakake ambaye alimwambia ongea chochote kile. Bana mama, najua nimekosea sana, lakini naombeni mnisamehe kwa makosa yangu. Ila kumbukeni kwamba moyo wangu ndio ulipenda. Natamani labda kwamba ningerudisha siku nyuma nijuzie kumpenda yule binti. Halafu yeye ndo aliniruhusu niende nyumbani kwao, na ndio maana nikawa nimewaagiza familia yangu. Kumbukeni kwamba yule na kiumbe changu tumboni. Baba yule binti mimi ndo mwanaume wake wa kwanza maishani mwake. Najua mnaweza kusema mwanaume wa kwanza, sitaki kumharibia, sitaki kumpa dhambi. Na ndio maana nipo tayari kwa lolote mradi nimuoe. Wote walikaa kimya. Biana akaongea kwa hasira. Cha kufanya hapa ni wewe kuachana naye. Maana babake hataki kabisa kuozesha binti yake kwa kafili kama wewe. Ndio yupo sahihi. Yaani na mimi sitaki kumlaumu kabisa. Yupo sahihi kabisa 1,000,000. Sasa cha kufanya unatakiwa kumuoa Anita kwa sasa. Yule binti ni mstaarabu na mwenye upendo mkubwa sana. Mama, sipo tayari. Kama sitamuoa Maira nipo tayari kubaki single maisha yangu yote, alisema Treson na kufungua mlango akatoka. Huyu mtoto karogwa? Sio kwa bure. Atakuwa kawekewa kitu huyu, alisema Biana kwa hasira. Tumpe muda kwanza, alisema mjomba. Hamna cha kumpa muda kaka. Huyu Treson anadharau sana. Umeona tunaongea yeye anatoka nje. Hizi dharau sijui zikazitolea wapi maskini ya Mungu, alisema Biana. Tatizo hivi na wewe pia unaongea sana. Jamani. Ndio ni mtoto amekosea, ila sio kutoa maneno makali sana kiasi hicho. Lo, alisema shangazi kwa upole. Wifi, yani wewe nikikupa Treson uishi naye hata dakika mbili tu utamrudisha, uwezi kabisa kuishi naye hata kwa dakika moja. Navumilia mengi sana uwezi kuelewa, alisema Biana. Na Yusufa kama ameshindwa kuvumilia jikuta akiwa amechoka, akaamua kuondoka. Siku iliyofuata asubuhi na mapema sana, Treson akawa amejitahidi sana kumtafuta Maira kwenye simu lakini hakupatikana. Treson akazidi kuchanganyikiwa. Alimfuata kaka yake ambaye alikuwa chumbani amepumzika. Kaka, nahitaji sana ushauri kutoka kwako, alisema Treson na kukaa kitandani. Yusufu akawa ameinuka akajifunua shuka na kukaa akamsikiliza mdogo wake. Alielewa nini ambacho anapitia mdogo wake, lakini hakuwa na msaada zaidi ya kumtia tu moyo na kumsikiliza. Kaka, naumia sana. Toka jana sijaongea na mpenzi wangu. Sijui nini kinachoendelea huko kwao. Yaani sijui nifanye nini, bro. Nimechanganyikiwa zaidi na zaidi. Naelewa mdogo wangu, lakini kumbuka kwamba penzi la kweli halifi. Hata mpitie nini, kama mnapendana ipo siku mtafikia tu malengo yenu.
Najua unaumia sana. Najua huna raha. Hasa kwa vile ana kiumbe chako. Yaani kaka hata sielewi nimefanya nini yani. Sikia mdogo wangu. Kajiandae tuende kwenye ibada ya vijana. Najua utatengwa ila twende na kesho tutaenda kanisani. Mimi niende kanisani baba atanitenga. Na kesho siendi kanisani Jumapili. Nenda kanisani Tresoni. Kutengwa sio shida. Kumbuka kwamba hata ukitengwa bado Mungu anakuona mdogo wangu. Halafu mimi sina cha kushauri zaidi ya wewe kupiga magoti na kuomba Mungu wako basi. Funga hata siku mbili kavu au fanya masaa 24 hivi kavu kabisa yani. Ongea na Mungu wako. Hakuna kinachomshinda Mungu mdogo wangu. Kumbuka kwamba tutaweza tu kupitia tutia nguvu. Sawa kaka, nimekuelewa. Sasa ndugu yangu, na wewe huku unajua kama yule Muislamu? Sisi kudanganya nilikuwa najua, lakini moyo wangu ulitokea kumpenda sana yule binti. Nashindwa kueleza. I love is a blind. Yes kabisa bro. Mapenzi ni upofu. It's fine. Nakuelewa vizuri tu. Jana twende kanisani. Basi Tresoni kama ametoka na kwenda kabatini kuchagua nguo, alitoa nguo akamwita Fadhila mdada wa kazi akamnyoshia nguo. Fadhila akanyosha na kuziweka kitandani. Alijiandaa na kwenda kupanda gari yake huku akimsubiria kaka yake. Alimtumia ujumbe na kumwambia kwamba yuko tayari ndani ya gari na msubiria yeye. Yusuf akamaliza kujiandaa na kwenda kumfuata Tresoni kwenye gari. Tresoni akawasha gari na safari ikaanza ya kwenda kanisani. Mchungaji Steven na Bi Anna walikuwa wameshatangulia kanisani. Tresoni akaenda kanisani na kukaa nyuma kabisa. Ibada ilianza kama kawaida, sifa na maabudu vilipita, mahubiri yakapita. Ulifika muda wa mchungaji kutoa matangazo. Basi Steven aliinuka akiwa na Biblia, alitoa verse pale, kila mmoja alijua kuwa kuna mtu anataka kutengwa. Ilikuwa ni huzuni na kila mmoja alikuwa ameanza kuangalia kulia na kushoto, watu wakanongonezana atakuwa nani? Je, tuna msiba wa kiroho leo. Ni jambo la kusikitisha sana tena sana. Naumia kama baba wa kiroho tena kama baba mzazi. Leo hii nimesimama kumsimamisha kijana wangu Tresoni Steven kwa kosa la uzinzi. Mpaka sasa hivi ninavyosema, Tresoni kampa binti mimba ambaye sio Mkristo wala sio muumini wa hapa kanisani kwetu. Ni jambo la kusikitisha sana. Mimi kama baba mzazi, jambo kama hili likitokea naumia sana. Watu wanahisi na kusema kwamba mimi nawaendekeza, kumbe sio. Shetani kanijaribu mimi kwa njia nyingi sana tu, akashindwa, kaamua kuniingilia kwa wanangu. Kiukweli sipendi. Alisema mchungaji na kuweka kituo, machozi yalimlenga machoni. Na kutaka kudondoka, chukua sasa akajifuta. Tresoni kama ameumia sana, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kukaa. Babake alipepesa macho kumtafuta. Ilikuwa ni ngumu sana baada ya kumkosa, alisema Tresoni Stephen, njoo tukuombee. Mungu akutangulie kwa siku zote hizi ambazo utakuwa kifungoni. Mungu akusaidie urudishe moyo wako nyuma. Tresoni akainuka na kwenda mbele, vijana wote macho yalikuwa hapo kwake. Tresoni akaumia sana. Hakuangalia watu, alipiga macho mbele tu. Alipofika karibu na madhabahu alipiga magoti, wachungaji wengine na watumishi wengine wa Mungu akasimama na kuja kumwombea. Baada ya maombi Tresoni akawa ameinuka na kutoka nje mara moja. Moyo ulikuwa unamuuma sana mpaka kama ameanza kutetemeka. Alipanda kwenye gari akamtumia SMS kakake kwamba anaondoka. Ameshindwa kustahimili maumivu. Tresoni akawasha gari na kuondoka. Upande wa Maira aliamka asubuhi akiwa hana matumaini, mwanga usoni mwake ulififia. Alikuwa na maumivu yasiyoelezeka. Mdogo wake Fatna alikuwa sebuleni pamoja na wazazi wake, walikuwa na kikao cha familia, lakini Amaira hakuitwa. Alifika sebuleni na kushangaa watu wapo kwenye maongezi. Shabdula alikuwa anaongea tena kwa msisitizo. Amaira akarudi nyuma, akahisi labda hayamuhusu. Ni kweli alikuwa hayamuhusu. Alisikia tu babake akiwa anasema kwa ukali sana, sitaki kumuona mtu akimuongelesha Amaira. Alisema Sheikh Abdullah na kuondoka. Sheikh akaongea hayo makusudi kabisa, ila haikuwa mpango wake kuongea hayo mambo. Alijua kabisa Amaira kajibanza ukutani akiwa anasikia kila kitu. Amaira alihisi kuchanganyikiwa, alienda chumbani kwake na kuanza kulia kama mtoto yatima. Akiwa analia, simu yake iliita, mpigaji kwa Tresoni akapokea. Akiwa analia kwa sauti, Tresoni hakuweza kuvumilia alichokifanya. Aliwasha gari yake na kumfuata nyumbani kwa Amaira. Alikuwa haongei zaidi ya kulia tu. Tresoni, kwa nini mimi? Allah nisaidie. Nahisi kufa. Yaani anayopitia ni magumu mno. Siawezi mimi. Alisema mara kwa analia. Nisubiri, niko njiani nakuja. Tresoni aliweka simu na Amaira kama ameendelea kulia. Baada ya Sheikh Abdullah kumaliza kuongea alitoka na kwenda chumbani. Bi Sauda akamtazama Fatuma binti yake ambali Fatuma alikuwa anajiuliza tu atawezaje kukaa bila kuongea na dada yake. Ilimuia ngumu sana, akatoka na kwenda chumbani kwake akaanza kulia. Tukafika nyumbani kwao, Amaira akampigia simu na kumwomba atoke nje aongee. Amaira alifurahi sana. Alitoka na kumfuata Tresoni. Alipoingia tu kwenye gari alimkumbatia na kuanza kulia. Tresoni alitoa gari na kwenda mbali kidogo na nyumbani. Aliachia mziki ili Amaira alie vizuri. Famasiara nini? Amana kulia mpenzi wangu, mimi na wewe bado tunao nafasi nzuri sana ya kutimiza ndoto zetu. Unatakiwa kuelewa hicho kitu baby. Nakupenda sana, nipo upande wako. Hebu acha kulia mamangu, sitaki kuona unamuumiza mwanangu kulialia muda wote.
Tutazama mtoto kitu kinacholialia tu. Alisema Tresoni kwa upole kwa kana mbembeleza Maila ambaye alikuwa kamlalia kifuani akilia kwa machozi. Tresoni, kwa sababu baba amesema kwamba hataki niongeleshwe na mtu yoyote yule. Familia nzima wameamua kunitenga. Basi mimi na wewe bado hatujatengwa. Hatujatengwa na Mungu sisi. Eti kipenzi. Mimi bado nakupenda sana. Hivyo nipo upande wako siku zote za maisha yangu. Asante sana Tresoni, na pole kwa kilichotokea kwa familia yenu. Mambo ya kawaida sana mimi. Wala hata usijali. Kikubwa hapa natoka ndio chochote kitu. Hapana, sina njaa. Wewe, sitaki kusikia hivyo. Unatakiwa ule, mwanangu ana njaa. Kama hutaki kula basi mwanangu ana njaa. Sasa huyo mwanao si ana mdomo? Si anatumia kwangu au sio? Sasa unataka kumaanisha kwamba huwezi kula? Ami, sitaki kusikia kitu kama hicho kabisa. Nielewe. Naenda kuchukua chakula ule. Chakula changu huwezi kukipata kwa sasa hivi. Najisikia kula msusa na ugali. Halafu msusa wa maji na chumvi basi. Sitaki mambo mengine. Alisema na Tresoni kama amecheka. Amaila pia tabasamu japo kwa mbali, maana bado uso wake ulikuwa na huzuni. Da. Kwa mwanangu anapenda vitu vya ajabu ajabu kiasi hicho? Hapana bwana, unamsingizia. Alisema Tresoni kwa utani. Muulize. Atakujibu kama namsingizia au la. Basi tabidi ni kutumie pesa ya matumizi, maana sijui tunafanyaje kwa sasa. Kingine nahitaji uwe karibu na simu yako. Unijuze kila kitu kitakachokuwa kinaendelea. Changamoto zako zote nijuze tafadhali. Baada ya kumaliza kuongea, Maila akamkumbatia kwa nguvu na kutoka na machozi. Tresoni akamtumia pesa ya matumizi kisha akamwambia arudi nyumbani. Amaila akasema atatembea kwa mguu, haikuwa mbali sana nyumbani kwao. Tresoni akakubaliana na yeye, maana angefika kwao basi ingelikuwa ni kesi nyingine. Amaila akashuka kwenye gari na kurudi nyumbani. Sebuleni alikuwa amekaa Bi Sauda, alitamani kumuuliza ametoka wapi, lakini aliishia tu kufungua mdomo wake baada ya kukumbuka sheria ya nyumbani. Hatimaye Jumapili kafika, mchungaji Stephen akamwambia kijana wake Tresoni waende kanisani. Jana tunaenda kanisani na leo nakutenga hadharani sasa. Jana ilikuwa ni kwenye ibada ya vijana, leo ni kanisani. Alisema mchungaji Stephen kwa hasira. Muda huo Tresoni alikuwa anaangalia TV huku akiwa na chat na Maila. Mume wangu, mbona mapema sana? Kwani kamati inafahamu kuhusu hili? Alihoji Biana. Nimetuma ujumbe wa sauti kwenye kundi la wazee wa kanisa. Nikamwambia namtenga kijana wangu kwa kosa la uzinzi. Niliwaambia kila kitu tokea jana kabla sijamtenga kwenye ibada ya vijana. Baba, mimi siwezi kwa kweli. Niende kanisani wakati nitatengwa leo? Mimi siendi. Ya jana inatosha kabisa. Leo siendi, watu wanavyokuaga wengi vile ni aibu bana. Kama uendi hapa nyumbani kwangu utoke. Unataka kuifanya nyumba yangu kuwa ya anasa, si ndio? Nyumba yangu ijae dhambi, mwisho wa siku Mungu aniadhibu bure. Mimi kwa sasa hivi naonekana baba ninayelea ujinga na udhaifu. Hapa na nyote watoto, sijui mmetokea wapi nyinyi. Sitaki kumkufuru Mungu wangu, ila Tresoni umenivunja moyo kwa kiasi kikubwa sana, sikutegemea kabisa yani. Jana tuende kanisani. Alisema mchungaji Steven na kuondoka. Yaani Tresoni umenivunja moyo hata mimi. Sikuwa nategemea kabisa kama unaweza kuwa hivi. Mwisho wako ni mbaya sana. Sina hata hamu na wewe, natamani kabisa kukukana na kusema kwamba wewe sio mwanangu. Asababu Biana kaondoka, Yusufa kama ameingia ndani, alikuwa ametoka kaosh. Alisikia maneno ya mama yake, akamfuata mdogo wake na kukaa karibu yake. Mdogo wangu amini, hata ili litapita tu. Hakuna kinachodumu mdogo wangu. Kaza moyo, mambo mengine yaendelee. Alafu baba kaniambia kwamba leo unatengwa kanisani rasmi. Usiende kanisani. Baki zako hapa jana inatosha tu. Amesema nijiandae tuende kanisani. Basi wewe usibishane naye, jiandae twende. Familia nzima wakajiandaa na kwenda kanisani. Yusufu na Tresoni wakatumia gari moja, mchungaji na mkeo wakatumia gari yao. Walifika kanisani, ibada ikaanza kama kawaida. Nyumbani kwao Maila aliamka saa 3 asubuhi, alimkuta mdogo wake kama amemaliza kuosha vyombo huku mamake Bi Sauda akifagia. Maila aliamini kweli familia imeamua kumtenga. Akiwa jikoni anaangalia namna Fatuma alivyokuwa anaosha vyombo. Dada umeamkaje? Alimsalimia Fatuma huko akiwa anamwangalia kama mama yake alikuwa anakuja. Salama mdogo wangu. Kwa hii sheria yenyewe kukaa bila kuongea na mimi itaisha lini? Hata sijui. Baba akasema hataki kuona tukiongea na wewe. Baada ya kumaliza kauli yake, Sheikh Abdullah alikuwa ameingia jikoni na baada ya kusikia sauti za watu wakiongea, asalamu alaykum. Amaila alitoa salamu ya dini. Ilikuwa ngumu sana kwa Sheikh Abdullah kupuuza salamu hiyo. Wa alaykum salam. Baada ya kujibu salamu yake ametoka nje, Fatuma alikuwa anatetemeka maana anazijua tebuli za babake. Alishusha pumzi ndefu. Sheikh Abdullah akawa ameenda zake kukaa chini sebleni akiwa haelewi nini cha kufanya kuhusu binti yake. Ukanisani muda wa matangazo uliwadia, katibu akatangaza matangazo ya watu wote, baadaye akarudisha neno la kwa mchungaji. Mchungaji Steven akasimama akafungua Biblia yake kwenye kitabu cha kusoma verse. Mstari huo uliwashangaza wengi. Walianza kujiuliza nani anatengwa tena. Maana verse kama hiyo ikisomwa basi inamaanisha kuna msiba wa kiroho. Basi baada ya mchungaji Steven kusoma hiyo verse akasema, leo tunao masikitiko makubwa maana tunaenda kumtenga ndugu yetu, kipenzi chetu, kijana wetu Tresoni Steven kwa kosa la zinaa. Amezini, amempa binti wa watu mimba ambaye sio Mkristo, hajaokoka na sidhani kama wanaweza kufunga ndoa.
Maana kuna baadhi ya vitu kama familia tulifanya kufuata taratibu wote, lakini mambo hayajaenda sawa, maana wao ni dini tofauti na sisi. Hivyo basi namhitaji Treson aje mbele na wazee wote tusimame kwa ajili ya kumwombea kwa siku hizi ambazo atakuwa kwenye kifungo. Mungu amtembelee asiendelee kubaki dhambini. Treson alikuwa ameinuka na kwenda kuombewa. Ilikuwa ni huzuni kubwa mno. Anita alichukia sana, maana alikuwa anampenda sana Treson, lakini hakuwahi kumwambia. Lakini kuna muda alikuwa anafanya vitu vya kuonyesha wazi kabisa kwamba anamhitaji. Walio kwenye ibada ya vijana, kitu hicho hakikuwa kigeni kwao, maana alitengwa tokea jana. Anita kuwepo kwenye ibada ya vijana, hivyo alishangaa sana na bado alitamani kufahamu mengi zaidi. Baada ya ibada, wazee wa kanisa walibaki. Treson akaenda kupanda gari mara moja, hakutaka hata kabisa kupewa salamu za pole. Alifunga madirisha ya gari lake na kuweka earphones zake masikioni, akaanza kusikiliza muziki wake. Anita alimfuata, alitaka kuongea naye kumuuliza kuhusu Amaira, maana alijua kabisa atakuwa ni Amaira ndio mwanamke alipewa ujauzito. Wakati Anita anahangaika kumtafuta Treson, anakuja Furaha. Anaambia kwanza kuhusu Treson, maana sielewi kabisa. Alisema Furaha. Hata mimi sielewi kabisa, nimechanganyikiwa. Alisema Anita akionyesha kuna kitu anatafuta. We yani humjui mpenzi wa Treson kwani? Kuna mtu namuhisi ila sina uhakika kama ni yeye. Na kama ni yeye basi Treson alikuwa anampenda sana huyo binti, maana penzi lao lilipigwa vita mno. Alisema Anita, na Furaha alikuwa anatamani kujua zaidi. Naomba unipe umbea basi. Huyo mpenzi wako anaitwa Maira, ni Muislamu. Huyo binti alikuwa anapendwa sana na Treson na kijana mwingine anaitwa Ali. Walikuwa wanamgombania. Ila ni mzuri we, anastahili kabisa kugombaniwa, sio siri. Basi hawa watoto wa mchungaji kuna kitu ambacho anakitaka hawa, sio bure. Yusufu naye ameamua kumuoa Singomaza. Alisema Furaha na Anita alikuwa amemkazia macho kutaka kujua zaidi. Furaha kaendelea kuongea kwa kicheko na kejeli. Huyo binti anaitwa Neema, ana mtoto mmoja, alizalia kwa huyo. Yusufu na uzuri wake wote akaangukia kwa Singomaza. Aibu, aibu naona mie jamani. Basi watoto watakuwa wamerogwa na uzuri wao wote, kumbe hawana akili. Kumbe kusoma sio kuwa na akili. Alisema Anita na kucheka. Ndio maana mimi nalinga na form 4 yangu. Hata kama sikubahatika kwenda chuo, ila form 4 inatosha kabisa kwangu. Acha kujifariji. Mimi hapa namtafuta Treson, nataka kuongea naye na kumpa pole. Shobo hizo mama. Wewe bora useme shobo tu, ila kumtafuta ni lazima. Alisema Anita na kuanza kukagua magari. Treson alikuwa ametumia gari la kaka yake siku hiyo, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Anita kumpata. Maana Anita alikuwa anaangalia gari ya Treson. Muda si mrefu Yusuf alikuwa ametokea kanisani na kwenda kupanda gari. Alimkuta mdogo wake akiwa kaweka earphones na sauti kubwa. Treson alikuwa amezitoa baada ya kumuona kakake anarudi. Yusuf alikuwa ameomba kuendesha gari maana alihisi mdogo wake hayupo sawa. Treson alikuwa amemhakikishia kwamba yupo sawa wala hatasijali. Yusuf alianza mada. Mdogo wangu, huu ndio muda wako sasa wa kuongea na Mungu wako. Mwambie Mungu peke yako ndio unayejua na unayejua. Hata babangu Steven hanijui hata kidogo. Mwambie Mungu akufungulie mlango wa baraka na njia sahihi. Usiendelee kutangatanga tu kuna kule. Muulize Mungu, je, Amaira ndiye mke wangu? Muulize kabisa, je, Amaira ndo yeye? Au bado unatakiwa kusubiri? Unaweza kukaa ajili ya Amaira kumbe sio mkeo. Naogopa sana. Je, Mungu akisema sio nifanye nini mimi? Na mimi nishamharibia, alijibu Treson. Akosa kubwa ni kwamba nyie mliingia kwenye mahusiano makubwa mkiwa hamna malengo. Wewe uliingia kwenye mahusiano na Amaira kama mpagani vile. Ulitakiwa mwanzo kumuuliza kuhusu msimamo wa imani yake, kama yupo tayari kubadili dini. Ila nyie wote mwanzoni ni kama hamkujali sana kuhusu hilo jambo. Baada ya nyie kugundua kwamba mmeshaharibu vitu, ndio mkaanza kutafuta njia ya kusuluhisha. Mlikosea sana. Kaka, mimi nampenda sana Maira. Pole sana. Ila kama binti hataki kubadili dini, ina maana kwamba wewe ukiishi naye bado utakuwa unazini tu, maana bado hamjafunga ndoa. Na binti hawezi kabisa kufunga ndoa bila kubatizwa. Ui, basi tuachane na hii mada kaka. Nahisi kuchanganyikiwa. Je, na usiache kumwomba Mungu wako. Funga funga hata siku mbili au tatu. Nimekuelewa kakaangu. Siku kadhaa zilipita, familia ya mchungaji Steven walienda kutoa mahali kwa binti Neema. Wakamvisha pete ya uchumba. Neema alikuwa binti mzuri tu. Huwezi kujua kama ameshazaa. Alikuwa anaonekana binti kabisa yani. Basi Jumapili iliyofuata Neema alienda kutambulishwa rasmi kanisani na walitangaza mwezi watakaofunga ndoa hapo kanisani. Ilikuwa ni furaha na huzuni kwa mabinti wa kanisa lile. Walijiuliza kwani wao wana kasoro gani hadi wanaume zao watoke nje ya kanisa. Lakini jibu lilikuwa moja tu. Kila mmoja ana haki ya kuchagua mtakaye. Basi baada ya ibada Neema alikuwa ameenda ukweni pamoja na rafiki yake kutambulishwa rasmi. Ndugu wa upande wa Yusufu alikuwepo siku hiyo nyumbani kwa ajili ya utambulisho. Ilikuwa ni sherehe kabisa. Watu walikula na kunywa. Neema alifurahi sana kuona upendo wa namna hiyo katika hiyo familia. Wote walimpokea vizuri sana.
Amaira alikuwa ameambiwa na Treson kuwa mchumba kaka yake amefika nyumbani kwa ajili ya utambulisho. Siku ya Amaira alikuwa hana amani kabisa. Akiwa nyumbani kwao alikuwa anatamani ingelikuwa ni yeye basi. Tumbo lake lilikuwa linazidi kukua, miezi 4 kasoro. Jioni mida saa 12 alikuja babake kutoka kwenye mihangaiko yake, alikuja na kumuita Amaira. Aliomba kuongea naye. Amaira akatabasamu, maana siku zote hizo alikuwa ongea na babake, hata salamu kuna muda alikuwa na hajibu. Basi alifurahi sana kukutana na babake, alijua fika kwamba furaha inaenda kurudi na amani inaenda kutanda tena ndani yao. Alimfuata babake chumbani, maana alimuita chumbani. Aliingia na kumkuta mamake akiwa chumbani pia. Bila shaka alijua kabisa amani inaenda kutanda. Basi alifika akaambiwa akae kwenye sofa, huku kitandani akiwa amekaa Sheikh Abdullah na mke wake Bi Sauda. Unataka amani na sisi? Alioji Sheikh Abdullah kwa upole. Ndio baba. Yeye alisema kwa kimya, hatukuongeleshi sina kuboa. Alioji Sheikh Abdullah. Inaniboa sana baba. Sipendi kwa kweli, naumia. Hii adhabu ni kubwa mno. Sasa sikia, kuna kitu nataka ukubaliane nacho hapa na amani tarudi hapa ndani. Alisema Sheikh Abdullah. Nipo tayari baba, la usijali. Niahidi kama mtafanya hivyo. I promise nitafanya hivyo babangu. Sawa. Sheikh Abdullah akatoa barua na kumpa Amaira isome. Amaira alikuwa anaogopa huku akiwa anatetemeka. Alifunga barua na kuanza kusoma kuamini macho yake barua ya posa. Alikuwa anataka kumposa, alikuwa ni Ali. Hakutaka kujiaminisha kama kweli ni Ali anayemfahamu yeye. Amaira akashika moyo wake kwanza na kurudia kusoma tena. Alijiuliza maswali mengi kichwani. Imekaje? Yeye kuliona mwanaume mwingine akiwa na ujauzito wa mwanaume mwingine. Babake alimwangalia kwa umakini kisha akamuuliza kwa upole. Upo tayari kuolewa? Alihoji Abdalla. Baba, nina mimba ya mwanaume mwingine. Naanzaje kuolewa na mwanaume mwingine? Kubali kwanza kama upo tayari kuolewa, mengine tuachie sisi. Nataka kuanza kuona picha yake. Sheikh Abdullah alikuwa ametoa picha na kumuonyesha. Amaira alichanganyikiwa kabisa. Alikuwa ni Ali yule yule wa chuoni. Babu, namfahamu huyo? Alioja Amaira kwa wasiwasi sana. Ndio ni mtoto rafiki yangu. Asalale. Baba, siwezi kuolewa na huyu kijana. Na hata nikikubali itakuwaje kuhusu hii mimba? Kuhusu mimba usijali. Hiyo mimba tunaitoa. Alisema Sheikh Abdullah. Amaira akashtuka. Babu, unasemaje? Alioja Amaira. Unanitumbulia macho ya nini? Nasema hivi, hiyo haifai, tunatoa. Kwanza ina miezi mingapi? 3. Inaelekea miezi 4. Tunatoa. Sikia. Hii ni familia na pesa, unajiweza kabisa. Sasa unatakiwa kuolewa na huyu mkaka. Na kesho atakuja hapa mjuane kwanza. Nataka ujifanye kama vile una mimba. Halafu usichanganye ukatae kuolewa naye. Utasahau kuhusu mimi kabisa yani. Alisema Sheikh Abdullah. Bi Sauda hakuwa na kauli zaidi ya kusikiliza. Bi Sauda alikuwa ameumia sana. Kitendo cha kutoa mimba kilimuumiza sana. Alikumbuka mimba yake iliwahi kuharibika. Alihangaika sana, aliteseka mno. Hivyo alikuwa anavuta picha ya jinsi gani binti yake atakavyokuwa anahangaika. Anashindwa kusema hapana, sina mamlaka ya kubishana na mume wangu. Alisema moyoni mwake Bi Sauda. Amaira, hii ni nafasi nzuri sana ya kuniweka karibu na wewe tena. Unaolewa na huyu mkaka. Huyo kafiri wako simpendi na sitaki kabisa kumsikia. Amaira alikuwa amebubujika na machozi tu. Alikuwa na cha kufanya zaidi ya kutoa machozi. Baada ya maongezi aliinuka na kwenda chumbani kwake, alilia kwa sauti. Fatuma alimfuata dadake na kumnyamazisha, lakini ilikuwa ni kama anamwambia lia. Amaira akazidisha kilio. Fatuma alichukua simu ya dada yake na kumpigia simu shemeji yake. Alimwambia kwamba dada yake analia muda wote na hajui nini shida. Tesa akamwambia ampe simu aongee naye. Amaira, acha kulia mama. Kumbuka una kiumbe chetu, acha kulia mama. Nakuja sasa hivi. Nimetoka kazini ndo narudi. Alisema Tesa alikuwa anashuka ngazi na alikwenda kupanda gari. Amaira bado alikuwa analia tu muda wote. Amina, nakupenda sana. Hata watu wote wakutenge, mimi nipo upande wako mpenzi wangu. Nakuja sasa hivi mama, kumbuka kiumbe chetu kinatusubiri. Aliendelea kuongea Tresson huku akiwa anaendesha gari. Amaira alikuwa amesha kilio, kitendo cha Tresson kutaja mtoto kilimpa maumivu sana. Alikumbuka babake anasema eti atoe mimba. Tresson akafika akampigia simu Amaira kwamba yuko nje. Amaira akamfuata na kwenda kupanda gari. Aliamua kujifanya yupo sawa, hakutaka kuonyesha wazi kwamba kuna kitu hakipo sawa. Mbona kuna lia Amaira wangu? Alisema Tresson huku anamkumbatia. Tumbo lilikuwa linaniuma sana. Basi hospitali tujue shida ni nini, naogopa kumpoteza mwanangu. Niamini mimi, nitajifungua salama bila shida yote ile. Amaira akamtoa hofu. Tresson alipitia ugali na mchicha hivyo kama ametoa ugali na Amaira kama ametumbua mimacho. Alifurahi sana kuona kitu roho inapenda. Alitabasamu na kumbusu Tresson. Alijikuta akiwa anapeleka mkono wake na kuanza kula. Tresson alimzuia na kumwambia nawe kwanza mikono. Amaira akatii, akachukua maji alikuwa hapo kwenye chupa, akanawa na kuanza kula. Baada ya kumaliza kula alikuwa amembusu tena kwa furaha kisha akasema, asante sana kwa chakula mume wangu. Unajua nini? Mwanao anapenda sana kitu kama hivi. Du, nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo. Alisema Tresson na Amaira akacheka. Ami, fumba macho na surprise yako nyingine. Amaira akafumba macho tena kama ametoa embe. Zilikuwa zipo kwenye kifungashio, zilikuwa zimekatwa vizuri tuna pilipili. Amaira alifumbua macho yake baada ya kusikia harufu.
Amaira akasahau kama ana shida, alifurahi sana sana. Alimpokonya mpenzi wake mfuko na kuanza kula. Wewe umenipokonya? Yaani bado kuna surprise nyingine kubwa kuliko zote, alisema Trayson, na Amaira kama mtazama kisha akamjibu, hamna ya kuzidi. Sawa, natoa nyingine. Sawa, natoa nyingine. Bado chagua unapenda ipi kati ya hizo mbili. Sawa, toa. Trayson akatoa simu mpya Samsung, nzuri kabisa, toleo jipya. Akamwambia achague kati ya embe na Samsung. Amaira akabaki mdomo wazi. Kikona alikosa chaguo. Maana simu ni muhimu sana, lakini pia kiumbe chake kilikuwa na hamu sana ya kula embe. Acha kufananisha embe na vitu vya ajabu ajabu, alisema Amaira kwa utani. We, kweli umechanganyikiwa wewe. Huyo Godwill anakuchanganya kwa kweli. Trayson, naipenda simu na pia napenda sana embe. Siwezi kuziacha hizi embe. Naona tu nichague embe kwa kweli. Pole sana, ila nitakupa vyote mamangu. Ila ami, umejiachia sana kipenzi. Mambo mengi mume wangu. Sasa hivi hata mafuta hayashiki mwilini yani. Baby, naomba leo niambie kitu. Una mpango gani na mimi? Alijibu Trayson akiwa serious. Amaira alikaa kimya huku akikumbuka kuwa Verison anaenda kutoa mimba na kuolewa na Ali. Alizidi kuchanganyikiwa. Trayson, nakupenda sana, nipo tayari kuolewa na wewe. Ila tafunga ndoa serikalini, lakini naomba muda kwanza nijipange nyumbani kwetu. Najua wazazi hawatokubali, hivyo nitatoroka. Huo ndo mpango wangu. Trayson alimkumbatia kwa dhati, alipenda sana huo mpango na kupenda sana mwanamke. Alisema Trayson kwa hisia kali, kisha akamkumbatia tena kwa nguvu, na kupenda pia. Basi baada ya mambo hayo, Trayson akawa amempa simu na kumwambia hataki kumuona na simu yake ya zamani, maana ilikuwa inapoteza mwanga kabisa, haina mvuto. Lakini alikuwa anaogopa ikiwa babake atakagua simu yake, ingekuwa ni shida sana. Ila alifurahi sana kupokea zawadi kutoka kwa mume wake. Amaira alirudi nyumbani kwao saa 2 usiku. Babake alikuwa tayari yupo sebuleni anaangalia mpira. Sheikh Abdullah alitamani kumuuliza ametoka wapi, ila alikuwa ameelewa tu atakuwa katoka kwa bwana wake. Upande wa Ali akiwa na babake mzee Ahmed Garden, walionekana wakiwa wanakunywa divai, huku Ali akiwa na hamu kubwa sana kutaka kujua sababu ya babake kutaka maongezi yake. Kijana wangu, najua bado unasoma ila umebakiwa na mwaka mmoja tu. Ni furaha kubwa sana kwangu, naona umeupiga mwingi. Ila nataka nikuolee mke kijana wangu, alisema mzee Ahmed kwa tabasamu. Baba, mwanamke gani huyo? Mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa hivi. Napenda kukaa hivi kwanza nisome nimalize, alafu mambo mengine baadaye. Hapana, nataka uoe. Kuna binti mzuri sana tena mshikadini, mtoto wa Sheikh Abdullah. Yule binti nampenda sana ise. Kwanza ana heshima, ana nidhamu, kiukweli nampenda sana tena sana. Hamna kitu napenda kwa binti kama kushika dini. Alivyosema mzee Ahmed, mara moja Ali akawa amemkumbuka Amaira. Alivyokuwa amevaa na kupendeza kama binti wa Kiislamu, alijikuta akiwa anatamani kujua maisha ya Amaira kwa muda huo. Mzee Ahmed akaendelea kuongea. Kijana wangu, amini kwamba nakupenda sana na siwezi kukupeleka sehemu ambayo sio salama. Amaira ni msichana mzuri sana. Kitendo cha mzee Ahmed kutaja jina Amaira, alishtuka sana Ali na kutamani kumjua Amaira ni nani. Ali akamtazama babake kisha akasema, baba, Amaira gani huyo? Amaira mtoto wa Sheikh Abdullah. Baba, una picha yake? Alihoji Ali kwa shauku kubwa sana. Ndio. Ahmed akawa ametoa picha yake na kumuonyesha kijana wake. Ali alihisi labda ni ndoto. Hakutaka kuamini kama kweli ni Amaira, mwanamke wa ndoto zake. Alijikuta akiwa na tabasamu na kusema, baba, nipo tayari sasa hivi. Alijibu Ali, asante sana kijana wangu. Hivyo masuala ya mahari na kila kitu yataanza kuanzia leo. Baba, asante sana, nipo tayari kumuoa. We Ali, mbona kama umekuwa na shauku kubwa sana hivyo? Mwanzo ulikuwa unapinga sasa. Nimevutiwa naye. Huyu mdada anaonekana ni mstaarabu na mwenye hekima. Aliamua kudanganya. Moyoni mwake alikuwa na furaha kubwa sana yani. Asante, asante Allah. Maana nilikuwa naogopa sana uweze kupenda wakati nishampenda. Basi ilikuwa ni furaha kubwa sana. Mzee Ahmed alimuelezea jinsi mambo yalivyokuwa na mpango wake. Akamwambia kwamba Amaira bado anasoma, hivyo akimuoa hamna kuzaa kwanza hadi wamalize chuo wote. Na alikuwa na mpango wa kufungua hospitali kwa ajili yao. Akafurahi sana. Alikuwa chumbani kwake akampigia simu rafiki yake kipenzi Jeff. Wa Jeff, we, njoo nyumbani mara moja rafiki yangu. Alisema Ali akiwa na furaha kubwa mno. Kuna nini mbona kama vile una furaha kubwa sana? Alijibu Jeff. Yaani huwezi amini. Allah amejibu maombi yangu mwanangu. Njoo kwanza tufurahie. Sawa, subiri nilikuwa nakuja. Amaira alikuwa amefika nyumbani kwake na kukaa. Bi Sauda alikuwa amemwambia kwamba apike ili babake apate amani na kuamini kwamba yupo upande wake. Basi Amaira alikuwa amepanda jikoni akawa na mawazo chungu nzima, alianza kupika pilau nyama. Wakati anapika chari na kama alikata na kumwambia bado anapika. Akimaliza kupika atamcheki. Basi alipika chakula akamaliza na kutenga mezani, akajitahidi kula ila moyo wake haukuwa sawa.
Baada ya kumaliza kula, Amaila kama ametoka nje na kumpigia simu rafiki yake. Alimsimulia rafiki yake kila kitu. Charina akajikuta akiwa analia. Ami, hata sijui kwa nini unapitia hayo mambo rafiki yangu. Kwa nini unapitia magumu kiasi hicho? Mimba inaelekea kutimiza miezi 4, eti utoe kweli? Hivi baba hajafikiria kuhusu uhai wako? Hajui kama uhai ni muhimu sana kuliko kitu chochote kile duniani? Charu, nimeshalia nachoka. Mbasa nimekuelewa na hali kweli. Nashindwa kuelewa kwanza wamekutanaje na baba. Kumbe wanajuana na babake na Ali tokea zamani. Baba hataki kabisa niwe na Mkristo. Hicho kitu ndo ambacho hataki hata kusikia kabisa. Sasa Ami, bora angekuacha tu ukae tu nyumbani kuliko hata kufanya uamuzi mgumu kiasi hicho. Charu, kwa sasa hivi nimeamua kumwachia Allah afanye kile kinachostahili. Kama nimestahili haya ni sawa. Nitaendelea kuyapitia mpaka pale ambapo ataona inatosha. Naomba uzidi kumuomba Mungu rafiki yangu. Huwezi kujua labda ni shetani anataka tu ufanye uamuzi mbaya. Nipo ngangali mimi. Hatimaye usiku ulipita kama hivyo. Asubuhi Amaila aliamka akiwa amefunga sunna. Siku hiyo aliswali sana na kumuonyesha Mungu ugumu wa jambo lake. Alikuwa ni mtu wa kulia na Mungu wake. Siku hiyo alibadilisha simu akatumia mpya, aliondoa na mpenzi wake Treson. Treson akiwa ofisini kwake alimpigia simu Amaila video call. Wakaanza kuongea. Siku hiyo hawakutaka kuongelea changamoto yao. Walikuwa wanacheka na kufurahia maisha yao. Umejiachia sana Makei, alisema Treson. Ah, sijajiachia ila mimba tu ndo imenichakaza mimi jamani, alijibu Amaila. Sasa sikia, umekula? Alihoji Treson. Amaila akajibu hapana. Kwa nini? Kwa sababu Amaila alitaka kusema amefunga, lakini Treson kama angechukia. Je, ni mjamzito hivyo kutokula sio vizuri. Kwa nini hujala? Chakula cha nyumbani kinakupa tabu eti? Hapana, nimefunga. What? Wewe Amaila una akili? Amaila alikuwa amekaa kimya. Treson kama ameendelea kuongea kwa hasira. Yaani umekaa hapo kwa amani tu nimefunga. Ili weje? Una mimba lakini hujionee huruma hata kidogo. Eh? Hata Mungu mbinguni anajua kwamba ni mjamzito, unatakiwa ule ukae sawa. Eti unafunga? Ameambiwa acha utani bwana. Treson, nimeamua kufunga kwa sababu ya shida matatizo tunayopitia mimi na wewe mpenzi wangu. Natakiwa kufunga kwa ajili ya usalama wetu. Ami, usijichanganye. Mungu anajua unachokipitia kwa sasa hivi. Utakuwa na swali tu. Sala 5 na kumuonyesha Mungu matatizo yako na sio kufunga, hapana. Hali yako hairuhusu kitu kama hicho. Sawa, nitakula basi saa 10. Wewe usinichanganye. Sitaki kusikia cha kufunga au cha nini. Ukimaliza kuongea na mimi hapa hakikisha umekula. Ukishindwa kula tutakosana mimi na wewe. Mpe simu Fatuma hapo kwanza. Amara alikuwa ameenda kumpatia simu Fatuma. Hivyo Treson kama MC na kumwambia kama dada yake hatokula basi amwambie. Fatuma alikubali. Treson akaendelea na kazi, alikata simu. Ilikuwa saa 10 jioni getini kwa Amaila akasikia honi ya gari. Amaila akaambiwa afungue geti. Aliongozana na mdogo wake akaenda kufungua geti, hakuamini macho yake alikuwa ni Ali. Moyo wake ulianza kwenda mbio, alijikuta akiwa anaogopa sana. Ni kwa sababu alikuwa na mimba ya Treson. Halafu Ali ndo mume anayekubalika nyumbani. Aikumbuka alichokipitia siku zilizopita huko chuoni. Amaila alizidi kuchanganyikiwa. Baada ya kufungua geti akarudi ndani na kwenda chumbani kwake akajifunga, akafunga kabisa mlango. Alianza kulia na kumlaumu Mungu sana. Treson akiwa ofisini alikuwa anajiandaa kurudi nyumbani, hivyo alianza kuweka vitu vyake sawa. Michael alikuja kumuona rafiki yake, aliingia ofisini akasalimiana. Michael aliona ni vizuri zaidi. Michael aliona ni vizuri ilikuwa atampigia simu Richard naye aje watoke out wapate walau hata soda kwa pamoja. Richard alipigiwa simu akaja pia. Walipanda kana kuelekea restaurant nzuri ilikuwa imetulia kabisa. Walianza kunywa soda huku wakiwa wanapiga story. Treson aliwahadithia watu wake kilichomkuta. Ilikuwa ni masikitiko makubwa kama marafiki hao watatu walivyopendana sana. Asina cha kushauri Treson, wewe fuata moyo wako tu basi, alisema Michael. Mwenyewe sina cha kushauri ila unatakiwa kutuliza kichwa kwa sasa hivi. Weka brain yako sawa. Ukitulia utajikuta umefanya baadhi ya mambo vizuri, maana hautakurupuka. Asante sana watu wangu. Vipi kuhusu Gladu? Alihoji Richard. Mimi sitofanya sherehe yoyote ile. Nenda kuchukua cheti changu tu baada ya sherehe pale shuleni. Narudi zangu nyumbani na kukaa kimya, alijibu Treson. Amina pangilia sherehe ya nyumbani, nataka angalau watu wanywe soda, alijibu Richard. Amini nikimaliza shughuli pale shule narudi zangu Bukoba. Sina kingine cha kufanya, niende kutafuta zangu kazi, mambo mengine yaendelee. Stori zilikuwa nyingi sana, walimfariji sana rafiki yao na kumpa moyo. Amaira akiwa chumbani kwake wakati huo Ali alikuwa yuko sebuleni anaongea na babake mkwe Sheikh Abdullah. Baada ya maongezi ya muda mrefu, Sheikh Abdullah alitoka na kwenda kumuita binti yake chumbani kwa ajili ya kuongea na mchumba wake. Amaira alikaza moyo akachukua viti viwili vya plastiki akatoka nje, kisha akamwomba hadi waongelee nje. Ile wamekaa tu, Treson kama amemtumia Amaira ujumbe unasema kwamba njoo nje, nimekuja kukuona. Niko pamoja na Michael na Richard hapa. Wanataka kukuona. Tuishie hapo msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 6. Kuna moto unakwenda kuwaka katika sehemu ya 7 na ya 8.
Na muda wangu niliopewa kuwasilisha simulizi hapa ndani ya YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix umeishia hapa katika sehemu ya 6. Kwa hiyo sehemu ya 7 na ya 8 utakuwa unaipata kwa uzuri kabisa kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Njoo hapo WhatsApp msikilizaji kujipatia sehemu ya 7 na ya 8 na utakuwa ndio mwisho wa simulizi yetu. Hapa YouTube tusubirie simulizi inayokwenda kwa jina la In Love with My Step Brother, yani ndani ya penzi na kaka yangu wa kambo, kama nilivyokuwa nimekuambia huko mwanzo, imeandikwa na Salma Rashid Ramadhan na kusimamiwa na director wenu kutokea hapa hapa Simulizi Mix. Huko ni mwendo wa kuvunja mbavu vibaya mno. Je, mwisho wa huyu Amaira na Treson na Ali utakuwa wapi? Je, Amaira atatolewa mimba kama babake alivyokuwa anataka au atatoroka kama alivyopanga mpango wake na mtaalamu wa kule Treson? Lakini vipi kama Treson akijua kwamba Ali ameshatoa mahali na kupokelea barua yake huko kwa kina Amaira kwa ajili ya kuweza kumuoa? Hayo na mengine mengi msikilizaji, burudani na utamu unakuja hapo katika sehemu ya 7 na 8 kama nilivyokuambia. Njoo WhatsApp sasa hivi, sasa hivi right now utakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho sehemu ya 7 na 8. Lakini kesho kutwa tukae hapa kuianza simulizi ya In Love with My Step Brother. Amaira wangu tunaishia hapa kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini WhatsApp unakuwa unaipata vizuri kabisa. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.